Ndio.
Sasa unajiuliza na bado unabaki na maswali.
Unabaki na maswali.
Ah, sio poa.
Lakini majibu yake utayapata baadaye. Kwa haraka haraka tu nikwambie hii ndio Kituoni na karibu sana.
Ndio.
Mahali ambapo safari za mawazo huwa zinakutana, na ukiwa hapa bwana, weka mbali mizigo ya usiku kucha ya tangia jana na vitu vingine kama hivyo.
Ya siku itakuwaje? Ah, we relax, chill. You have to chill.
Wetu kuwa zako tayari kwa sababu ndo kwanza Kituoni tumefika na safari inaanza very soon. Na karibu na hongera kwa kuiona hii asubuhi mpya na fursa mpya na nadharia nzuri za kuanza siku.
Ndio.
Mimi naitwa Zipora.
Mimi naitwa Rosemary. Ya, na safari yetu bana inaenda mpaka majira ya saa 4 na tunakuhakikishia kwamba tumekuletea vitu vingi sana sana kama kawaida.
Yeah.
Kama burudani ambayo tumeanza nayo, basi ujue kuna kitu kinahusika sana katika hilo hip hop ambalo tumeweza kuanza nalo kwa siku ya leo, si ndio?
Baadaye baadaye hivi utanisoma.
Baadaye baadaye, ya. Na of course fashion pia tunaelewa. Ya, kuna mtu akaniambia, bwana.
Bwana.
Kuna mtu akaniambia ile leo inaendelea. Nikamwambia yule bwana haiendelei, ila kuna nyingine.
Kwa mtu akuuliza
Jana kwa mtu kasikiza akaniambia, ila mwanangu mwamba. Nikamwambia wewe tulia.
Ya leo nimeisikia, nimepata kidogo yani kuibia ibia. Oh, ni noma.
Hiyo iweke. Hiyo ya baadaye. Hiyo ya baadaye baadaye.
Ni hatari by the way.
Ya, kutakuwa na Maga News pia baadaye baadaye kama kawaida, si ndio eh?
Anyways. Yes.
Lakini kwa itakapotimia majira saa 1 basi tunakuletea habari kutoka hapa Malkia Choice FM ambayo tunahakikisha kwamba tunakuhabarisha katika taarifa mbalimbali. Lakini pia tutapata wakati mzuri pia wa kupata burudani. Sababu tunafahamu burudani sehemu ya kipindi hiki.
Yes. Sawa. Na kingine ambacho tuko nacho baadaye, tuko tuna magazeti ya siku ya leo, na utapata kusikia mengi pia kwenye magazeti, bakshishi pia. Tumewaandalia mambo bakshishi kwa sababu leo ni siku fulani hivi amazing, kwa hiyo utapata kujua mambo kidogo ya fashion, character vipi, nini cha kufanya kama mwanamke au kama malkia ambaye unatusikiliza.
Ndio.
Lakini pia kwenye Shiro pia ndo hapo jambo letu zima lilipo.
Ndio hapo.
Na utapata kujua mambo mengi kadha wa kadha. Baba yangu kulikuwaje leo?
Barabarani kwa kweli siku ya leo kulikuwa na traffic. To be honestly, katika barabara hii nimeona pia kumekuwa na kama msongamano wa magari ya hapa na pale ambayo kama kawaida watu wanaenda katika maeneo yao ya kazi, katika vibarua vyao huko kwa ajili ya kuweza kupata
Okay.
watu wanaenda katika maeneo yao ya kazi ya, kwa hiyo kuna kama ka traffic.
Ya kazi. Oh. Aha. Sawa, haina noma. Saa 1 kamili habari inakuja. Baada ya hapo tutarudi kwa ajili ya mambo mengine kadha wa kadha kama magazeti na nini na vingine pia.
102.5.
And I beg you to believe in yourself.
Choice FM, Malkia's Choice.
Kesho yetu iko mikononi mwa mwanamke aliyeaminiwa na akapewa nafasi ya kuiaminisha jamii kuwa anaweza itengeneza kesho, japo jana ilikuwa tofauti na leo. Na ndiyo maana Choice FM ni chaguo la kila malkia. Tunakuaminia.
Huku zikigusa kila sekta inayowahusu malkia na jamii kwa ujumla. Hii ni Maga News.
Sawa. Tunakushukuru sana msikilizaji kwa kuendelea kubaki kituoni. Na kituo cha siku ya leo kimesheheni mambo kadha wa kadha. Lakini time hii hapa ni time ya magazeti. Hii ni Maga News. Tunakuja kukuelekeza na kukuambia vile vichwa vya habari ambavyo vimetikisa huku na kule, nini ambacho kimetrend, na kama kimetrend sisi tuko nacho katika siku hii ya leo. Na kama nilivyokuambia mara ya kwanza, mimi naitwa Queen Zipora na niko hapa na mabibi wawili.
Mabibi nilikuwa nasubiria kwa sababu
Ni mababu tu wamekosekana.
Mabibi na mabwana.
watu wanasema mabibi na mabwana. Sasa akasema mbona ameanza vizuri?
Mimi nitawaambia mabibi nimetoa wapi Kenya kule bwana.
Mm.
Mwanamke au mke fulani wa mtu anaitwa bibi ya fulani.
Mm. Mm. Bibi ya fulani, bibi ya wenyewe.
Mm.
Na mimi najua wewe ni bibi ya mtu.
Bibi ya wenyewe.
Bibi ya wenyewe, ndio maana nimerudi na wewe. Haya mabibi. Na tuko na Rosemary hapa pamoja na Agnes Kibona.
Yep. Mm-hmm. Na sasa hivi ni muda wa Maga News kama ambavyo tumesema, na huu ndio muda wake wenyewe. Bila kupoteza muda, basi tunaanza kupata taarifa kubwa ambayo imeweza ku trend ama imeweza kuwepo, imegonga vichwa vya habari mbalimbali vya magazeti, ikiwemo katika gazeti la Mwananchi ambalo ninalo mkononi hapa. Na katika taarifa hii inasomeka kama wakataa ubaguzi wa itikadi za dini. Nasikia ambapo tumeona mara nyingi sana mitandao ya kijamii ikiwa inatumika katika campaigns mbalimbali.
Mhm.
Mara huwa watu wana raise awareness kule, yani ya kitu chochote, wanakuwa wana raise kwenye mitandao ya kijamii, na tunafahamu pia huko ndo pia kunapatikana michongo mbalimbali, michongo ya fedha, si ndio? Yeah, kunapatikana taarifa pia mbalimbali. So na hii ni moja ya kitu ambacho kimeweza kuonekana huko, wakataa ubaguzi wa dini, ambapo tunafahamu katika taarifa hii kumekuwa pia na matukio mengi sana ambayo tumeona watu wakiwa wanatumia salamu ya dini fulani. Yaani anataja watu wa dini fulani, alafu salamu anayosema pale ni ya dini nyingine, si
Nyingine.
Mm.
ndio?
Yeah.
Ushakutana nayo hiyo sana Anakuambia ndugu zangu Waislamu, Bwana Yesu asifiwe.
Nyingi sana.
Si umeona? Na hivyo kwa upande wa wasikia ndugu zangu wa Kristo, asalamu alaykum.
Assalamu alaikum.
Mm.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya taarifa ambayo ipo mtandaoni sana, ambayo pia nayo imeonekana, ambapo tunafahamu mitandao ya kijamii yatumika kuonyesha mshikamano na umoja, wachangiaji wakipinga uchochezi na matamko ya kuwagawa kutokana na imani za kidini, ambapo wataalamu sasa wa masuala ya jamii, viongozi wa dini watoa kauli. Habari zaidi utaikuta ukurasa wa 4. Sasa mimi naomba ni nukuu hapa. Sawa eh? Moja ya kauli ya Mwananchi kutoka mtandaoni anasema, huu ni mwaka 2025, bado mtu akamchukia mwenzake kwa sababu ya dini? Na alama ya kuuliza.
Mm.
Alafu mwenyewe akajijibu, hapana. Tanzania ni yetu sote, kuanzia salamu za amani iwe juu yako hadi Bwana Yesu asifiwe, tunazipokea kwa mikono yote miwili.
Mm.
Hii ni nukuu ya Mwananchi huko mtandaoni. Kwa hiyo taarifa hii zaidi iko ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi.
Mimi hapo hapo kwa kuwa tuko kwenye hiyo habari, nataka nikupitishe kidogo tu kwenye baadhi ya misemo ambayo imekuwa ikitrend kwenye baadhi ya page ya wasanii, na ninachokishukuru ni kwamba wasanii kuna namna wameanza kuamka.
Mm. Mm.
Kuna namna wasanii dawa imeingia.
Walikuwa wamelala.
Walikuwa wamelala, na kama sio tu kulala basi walikuwa kuna vitu walikuwa hawavipi
Eh.
Kipaumbele.
kipaumbele, priority, na walikuwa wameshasahau nafasi zao kama wasanii, sio tu kwenye
Wasanii ya ile kioo cha jamii kama akionekani.
Mm.
kama kionekane
Kimevunjika mwenzangu. Kioo cha jamii kimevunjika shua.
kulikuwa kuna namna wamejiweka kwenye kiengo fulani hivi, kama sisi ni wa sehemu fulani, wanasahau kwamba wao ni kioo cha jamii.
Vikabaki vipande vipande.
Jamii imebeba vitu vingi, imebeba wananchi, imebeba kule, imebeba kule.
Yeah.
Kwa siku hizi ni kama wameanza kuelewa. Ukipita mitandaoni utawaona wasanii tofauti tofauti. Nimemwona Bempo amejaribu kuwa mmoja kati ya watu ambao ameanzisha umoja, kwa sababu Bempo ni Bernard, ni Mkristo, lakini ukipita kwenye peji yake sasa hivi utamuona amevaa zake kishehe fulani.
Mm. Mhm. Mm. Kanzu.
Ndio.
Nilimwona pia mwanadada Esma na wengine wengi wanajaribu, na unaona kwamba okay, sasa hivi kumbe
Mm.
Sisi ni wamoja.
ni wamoja, na the good ya
Dini sio sababu ya kutu.
Mm.
kututenganisha. Come on, no we can't. Na it's a good thing wanafanya. Sasa ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya nanili. Kuna huyu mmoja ameandika pa shalom alaikum. Mwingine akasema kwamba inshallah ikawe ibada njema na Sunday Karim. Yaani unaona wanachukua huku na huku.
Huku na huku. Ndio.
Eh.
Mwingine anasema alhamdulillah mwanakondoo mwenzetu, you know. Mwingine anasema okay, kuna mmoja pale anasema okay, Okay, imenikimbia.
Ndio.
Haleluya, inshallah. Kuna mtu mwingine anaunganisha.
Ndio.
Kwa hiyo unaona ni jambo jema kwamba siku hizi wananchi wameamka, wananchi hawaendeshwi na miemko tena, wananchi wanafahamu mambo wanayoyataka wao.
Mm. Mm.
Kusema kweli, kipindi tulichopo sio kipindi cha kugawanywa na dini wala na vitu vingine wala itikadi nyingine zozote.
Kabisa. Itikadi. Mm.
Ni kipindi cha kuwa wamoja na kupambania mambo mazuri kwa ajili ya jamii yetu, na mambo kama hayo bwana sio kitu cha kukipuuzia, kwa sababu kinaweza, tumeona Nigeria kule mambo mengi yanatokea sana ambayo sio kwa sababu ya mambo ya dini.
Mm. Yeah. Yeah. Kwa sababu ya mambo ya dini pia yanahusishwa huko sana ya.
Masuala ya dini ya. Bana, kitu kizuri kuhusu hili sakata, tofauti na namna ambavyo Watanzania wamelipokea hili kimasihara na utani. Unajua ni kama utani utani fulani hivi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam sasa Albert Chalamila amewasihi viongozi wa dini kuepuka kuchochea uvunjifu wa amani wakati wa hotuba yake ambayo ameitoa jana mbele ya Waziri Mkuu wa Tanzania Dr.
Mm.
Mwigulu Nchemba alipotembelea maeneo ambayo yameathiriwa na maandamano ya Oktoba 29. Tumsikilize Chalamila.
Tugombane tunapoweza kugombana, lakini kamwe tusiendelee kuichoma nchi yetu wenyewe. Tukilipua nchi hii lazima na sisi tutakufa. Itakuwa ni kufanya fujo kama vile kukata mti tukiwa kwenye tawi la mti hiyo. Mwisho wa siku maendeleo ya taifa letu yatarudi nyuma na adui atapenya katikati ili sisi tuweze kufeli katika maendeleo yetu. Mungu wa mbinguni atupe kibali. Tuendelee kusema na makundi mbalimbali ili kila mmoja awe balozi wa amani hii, kila mmoja awe balozi wa maendeleo yanayofanyika katika taifa letu, na mwisho kila mmoja asikilize mawaidha ya viongozi wetu. Nilimsikiliza pia kiongozi wa dini ya Kiislamu alisema tupo tayari kukata vichwa. Mimi naomba nionye pia hapa, tusifike huko ndugu zangu viongozi wa dini, tuwe ni watu tunaoadilisha, tunaokemea. Kamwe tusiweke petroli katika haya ambayo yanatokea na madhara yake akaja kwa
Umemsikia?
Yeah. Bado anagusia kule kule masuala ya dini. Mm.
Amesisitiza kabisa, na unasikia hata ile sauti ambayo anaitumia hapo ni sauti fulani vya kuonya kabisa.
Mm. Mm.
Kwa sababu migongano ya kidini bana
Na kuomba tafadhali, tafadhali. Mm.
Ni mbaya actually, ni mbaya sana,
mibaya sana.
Sana.
yes.
Mibaya mno.
Na hapo hapo kwenye tumetoka kumsikia Chalamila, lakini jana pia nadhani niliona clip kwenye mitandao ya kijamii ambayo Mheshimiwa Mwigulu, Waziri Mkuu, akiongelea kuhusu sherehe za uhuru,
Uhuru.
Mm.
kwamba rais wetu amesema kwamba fedha ambazo zilitakiwa kwenda kwenye sherehe za uhuru, hilo fungu sasa limepelekwa kwenye maendeleo mengine.
Mm.
Na kumbuka alikuwa anapita kwenye ukarabati.
Na ukarabati pia. Mm.
Hivi unajua mimi nakaa Kimara? Kwa hiyo najua msiende huko, don't say.
Bas.
Na unajua hii sio mara ya kwanza kwa
Asisemi.
Ndio.
kiongozi wa nchi kuahirisha shughuli sherehe za uhuru alafu fedha zikaelekezwa sehemu nyingine.
Shughuli za kitaifa ndio.
2015 aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr.
Mm.
hayati John Pombe Magufuli alielekeza fedha ambazo zingetumika kwenye sherehe za uhuru mwaka 2015 zijenge barabara ya Moroko Mwenge.
Mm. Ali, mm. Mm.
Unakumbuka barabara ya Mwenge ilikuwa njia hii, njia moja tu kwenda na kurudi, barabara hiyo.
Mm. Mm. Rudi ya. Mm.
Kwa hiyo akaelekeza na zilitengwa bilioni 4 kwa wakati huo kuanza upanuzi wa hiyo barabara.
Akaelekeza. Mm.
Ndio maana sasa hivi barabara ni ngapi? Ziko mbili, yani mbili kwenda, amini kwenda mbili na kurudi mbili, kwa 4.
Na kurudi hivi. Mm.
Okay, kwa hiyo Yesu wa kwanza.
Mm.
Sio mara ya kwanza kwa viongozi wakuu wa nchi.
Sio mara ya kwanza kwa viongozi ya. Mm.
Sawa. Kwa hiyo na nimeona pia mwanahabari pia ameiandika hiyo habari, na nitaka kwanza kabla sija kuambia mwanahabari leo kasema vipi na umsikilize pia hapa mheshimiwa, nilitaka sasa nikwambie hiyo njia ya Kimara, yani ule msururu, kwa sababu unajua mwendokasi inaishia hapa kituo, inaishia Kimara mwisho, kwenda hivi mbele na karibia zote zimeathiriwa by the way.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Kwa hiyo alipokuwa akifanya hiyo ziara na kuona tuko kwenye mambo ya kurudisha miundombinu ikae sawa, na Chalamila juzi alisema Inaanza
Mm. Ya Novemba 20 ilikuwa.
Kwa Mbagala, barabara Mbagala.
Kwa barabara ya Mbagala.
Means unaona kazi ni kubwa. Kwa hiyo ukisema tena sasa hivi tena hizi fedha tena ziende kwenye mambo ya sherehe, tunasherehekea kitu gani jamani? Akati kitu cha kusherehekea kifo, lakini mambo kama hayo lazima yafanyike.
Watu wa
Sasa mwanahabari amesema, na nataka nikuwekee hiyo insert usikie, lakini hapo hapo kwenye ukurasa za mbele pia kuna habari yake ambayo inasema kwamba waziri mkuu atoa siku 10 mwendokasi da zirejee. Kwa hiyo unaona itakuwa ni ukarabati wa hali ya juu. Mchaka mchaka by the way.
Wakasi.
Yeah. Sasa kuna clip yake hapa nataka uisikilize kidogo, then baada ya hapo tutaendelea na habari nyingine.
Mheshimiwa Rais ameelekeza tarehe 9 hakutakuwa na sherehe za kuadhimisha hiyo Disemba 9, na gharama ya fedha ambazo zilikuwa zitumike kwenye sherehe ameelekeza ziende kutengeneza miundombinu hii iliyoharibika. Kuanzia leo, sekta zinazohusika mkae mratibu fedha zile zote ambazo zilikuwa ziende kwenye sherehe, Mheshimiwa Rais ameelekeza ziende kurekebisha miundombinu iliyoharibika. Ofisi ya Waziri Mkuu, uratibu sera na Bunge pamoja na sekta zinazohusika, liratibuni hilo ili maelekezo ya Mheshimiwa Rais, fedha hizo ziende haraka zikarejeshe miundombinu, zirejeshe zahanati zinazotakiwa kuponya maisha ya Watanzania.
Siku 10.
Siku 10.
Siku 10 za moto.
Lakini watu wa Kimara mlikuwa mnakipata. Wakati wa mwendokasi mlikuwa mnakipata. Wakati hakuna mwendokasi alikoje?
Tunakipata tena zaidi.
Wanakipatapata mara mbili.
Kwa sababu kipindi kile mwendokasi upo, kulikuwa kuna adha kidogo ya watu ni wengi, lakini ilikuwa inasaidia alhamdulillah.
Sana ya alikuwa anasaidia.
Ila ule mbanano jamani.
Na hivi tena hamna, ndo shida tena nyingine tena zaidi.
Wow.
Yaani unaona tena ni shida zaidi ya shida, lakini
Watu wa Kimara hamna kadunia kenu.
Mungu atatusaidia. Tuko vizuri.
Tunaamini pia ukarabati ambao umeelekezwa kufanyika basi pia utasaidia sana kupunguza hiyo adha ya usafiri. Pia mimi katika gazeti hili la Mwananchi ambalo kwa bado sijamalizana nalo, pia nimekumbushwa hapa fedha za sherehe za uhuru kukarabati miundombinu ambayo tumepata kusikia ukurasa wa pili wa gazeti hilo. Lakini sasa kubwa ambayo nimetaka tuiangalie pia kidogo, bwana, watuhumiwa 210 vurugu za Oktoba 29 waachiwa huru. Ni moja ya taarifa pia ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari vya magazeti, ambapo watuhumiwa makosa ya kuchoma moto, kuharibu mali za umma na unyang'anyi wa kutumia silaha wakati wa vurugu siku ya uchaguzi. Ukurasa wa 3 ndio hawa ambao wanazungumziwa. Kwa ukurasa wa 3 utaikuta taarifa hii. Na kwa nini nimeigusia kidogo hii taarifa? Bwana, tunafahamu ilikuwa ni wiki iliyopita kama sijakosea, tuliangazia pia katika magazeti tukaona ndugu ambavyo walikuwa wanamiminika katika mahakama kwenda kujua mustakabali wa ndugu zao, kujua muafaka, hatma yao ni nini.
Wa ndugu zao.
Mbona tunasikia hichi, tunasikia hichi, lakini mwisho wa siku bado hatupati muafaka wa ndugu zetu ni nini. Basi gazeti hili pia linazungumzia hiyo taarifa zaidi kwa wale ambao walikuwa na ndugu zao. Basi neema inazidi kunukia nukia kwa ndugu zetu hawa ambao walikuwa wako kizuizini kutokana na vurugu ambazo ziliweza kutokea Oktoba 29.
Kwa hapo December Christmas tuko nao, tunakula nao vizuri tu kabisa.
Tunakula nao ubwabwa fresh, haleluya.
Alhamdulillah.
Amina.
Si ndio? Lakini bana, kama tunafahamu kanisa la Askofu Gwajima lilikuwa nini kifungoni. Ukiweka hapo utasemaje? Lilizuiwa
Lilisitishiwa,
kutoa
Shughuli zake.
lilizuiliwa kutoa huduma zake.
huduma, kutoa huduma za kiroho.
Na ni makanisa karibu ni yote nchi nzima ya makanisa ya Ufufuo na Uzima ya Askofu Josephat Gwajima.
Gwajima. Sasa bana, serikali yalitoa kifungoni kanisa la Askofu Gwajima. Unasikia? Ehe, ambapo katika taarifa hii bana tunaambiwa ni kwamba 176 hii tunaambiwa ni muda ya siku, idadi ya siku ambazo kanisa hilo lilikuwa limefungwa kuanzia hiyo Juni 2, 2025. Kwa hiyo limekaa katika kipindi hicho cha siku 176. Na kuna habari picha hapa, na taarifa hii utaikuta ukurasa wa pili of course wa gazeti, lakini kuna habari picha hapa ikiwa inamuonyesha ikiwa anahubiria wananchi washirika tuseme, washirika wake, si ndio?
Washirika.
Kwa washirika wake, wageni mbalimbali, mwenyewe kanisani akiwa anawapiga pawa, anafanya huduma ya kiroho pale.
Anafanya huduma.
Kwa hiyo ni moja ya taarifa ambayo ipo katika gazeti hili.
Okay, sawa.
Na hiyo ni sehemu ya maagizo ya rais ambayo ilitolewa jana na waziri mkuu kuhusu kulifungulia kanisa la Askofu Gwajima, na kwamba limepewa miezi 6 liwe chini ya uangalizi.
Ndio.
Kama miezi 6 ya uangalizi katika kuzingatia miiko, masharti na sheria ya uendeshaji wake.
Ah, okay, kwa hiyo litakuwa linaangaliwa.
Kwa hiyo linaangaliwa.
Itakuwa miezi 6. Tumsikilize sasa waziri mkuu kuhusu hilo kanisa la Gwajima.
Na hata sasa ametoa msamaha kwenye taasisi za kidini ambazo na zenyewe kulikuwa na msukosuko hapa na pale. Natambua ilikuwepo hii moja ya Ufufuo na Uzima, kaifungulie, ifungulie, wape masharti ya uangalizi ndani ya miezi 6. Ziandikie taasisi za kidini zote kuzikumbusha miko na mipaka ya ufanyaji kazi sawasawa na sheria na katiba ya nchi yetu na masharti ya usajili waliopo.
Hilo la heri.
Haya. Sawa bana, ulizungumzia kuna muda Kimara ulitaja sana, si ndio?
Kidogo nimeitaja jamani, sio sana. Sikusema sana jamani, nimesema nakokaa.
Umesema kidogo. Unakokaa ndio, lakini tumeizungumzia hapa, si ndio, kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na mwendokasi. Sasa kabla hatujaenda mbali zaidi, pia kuna taarifa ambapo katika hafla hiyo pia waziri wa TAMISEMI Profesa Riziki Shemdoe anasema vituo 20 vya mwendokasi vimechomwa moto na kuharibiwa kwa mawe katika barabara ya Gerezani Kimara.
Du, 20?
Kwa Gerezani Kimara.
Ah, ni from gerezani Kimara. Jamani, nimekata kusema mbona hivyo? Vyote kumbe ni kutokea gerezani this way hivi.
Vyote gerezani.
20. Hatari.
Haya.
Ha, Riziki huyu hapa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, umejionea mwenyewe vituo kadhaa vya mwendo kasi ambavyo vimepata kashikashi hii. Umejionea uharibifu uliotokea kwenye miundombinu ya DART, maeneo ya watu binafsi ambayo umeweza kuyatembelea siku hii ya leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mfano tukichukua hii miundombinu ya DART kwa barabara inayotoka Kariakoo kuja Kimara, kuna vituo 20 ambavyo vimeharibika ama vimeharibiwa kwa kuchomwa moto ama kupigwa mawe kwenye siku hiyo. Na maeneo ambayo yameharibika sana uliyojionea ni mifumo ya umeme, mifumo ya kukusanyia nauli, vituo vyenyewe ambavyo wameharibu vioo na maeneo mengine ya miundombinu hiyo yameharibika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na uharibifu huu umepelekea huduma ya mabasi yaendayo kasi kwa barabara hii ambayo tunaita ni ya awamu ya kwanza kusimama na kutoa huduma kabisa kwa kipindi hiki.
Haya.
Sawa. Lakini mimi nina imani siku 10 sio mbali. Siku 10 sio nyingi.
Sio mbali.
Sio nyingi.
Tutarudi tu, tutasimama tena.
Leo tarehe 25, kwa mpaka tarehe 5
Mpaka tarehe 5 4 hapo, si ndio?
Tuko vizuri.
mwezi wa 12.
Na tusirudie tena jamani.
Mwezi wa 12.
Kuharibu miundombinu namna hiyo. Yaani kwa sababu mwendokasi mimi nakumbuka kati inakuja ilipunguza sana adha ya foleni. Sana sana sana. Na kusema kweli kama kusingekuwa na yani hiyo watu wengi sijui kubanana kufanyeje, unajua mwendokasi dakika 10 15 unafika tu unakokwenda.
Chap.
Haikai kwenye foleni.
Haikai kwenye foleni, haifanyi chochote.
Nakaa kwenye foleni.
Kwa hiyo yani ni mradi mmoja ambao ulikuwa ni mzuri sana kwa ajili ya kupunguza foleni Dar es Salaam. Na kuna picha moja ambayo jana mimi nilikuwa nimeiona mitandaoni China, wakionyesha jinsi ambavyo barabara ikiwa let's say watu 150 wakiwa kwenye magari yao kila mmoja mmoja, na watu hao hao 150 wakiwa kwenye basi moja, unaona a clear difference kwamba hao watu 50, watu 150 kila mtu akiwa na gari lake, hiyo ni foleni mpya.
Magari 150.
Foleni ndefu sana.
Ambayo ni yani ni foleni nyingine tu amazing actually.
Yaani ndefu sana.
Foleni moja tu amazing. Lakini hawa watu wa 150 wakikaa kwenye basi moja tu, yani unaona kabisa barabara barabara inakuwa nyeupe, watu tu kwa hiyo kuna namna ambavyo hata kuna baadhi ya miji ni kama wamelimit magari binafsi kwenda mjini kwa sababu ya kupeleka foleni.
Wakiwa sehemu moja, ina maana ni moja nafsi.
Kuna miji mikubwa foleni watu wanakaa mpaka siku. Kuna foleni ambayo kuna miji ambayo ishawahi sijui ni mji gani ambao ishawahi kuingia rekodi ya kukaa na foleni ndefu zaidi duniani. Siku karibia siku 10 na ngapi watu kwenye foleni.
Watu wako kwenye foleni tu.
Yes.
Sasa hapo kinachotokea unaacha gari, unaenda nyumbani,
Unaenda nyumbani ndio.
Unatembea.
Utarudi siku nyingine kuchukua gari lako.
utarudi siku nyingine. Haya.
Unaona?
No.
Mambo kama hayo. Kwa hiyo miradi kama mwendo kasi na miradi mingine kama hizo treni na nini zinasaidia sana kupunguza.
Ninapunguza makasiriko madogo madogo. Unajua bwana, wewe ukumbane na foleni mfano kama ya Kimara, upigane na wenzako, upange foleni, uamke mapema, upigane kwenye foleni ya kupanga foleni kuwahi kupanda gari.
Hivi mbona kibaya jamani?
Bado kuingia kwenye gari na kwenyewe ni kwa mbinde, bado si foleni sijui, bado mazingira pengine ya kazi sio mazuri, bado nyumbani hakuko vizuri, kwa
Minyano.
Kujakaa sawa.
hasira zinakuwa haziishi.
Makasiriko. Ndio maana watu wakiingia makazini yani minuno vipi jamani?
Hasira haziishi. Kwa hiyo
Kumbe kashapata stress muda mrefu sana.
Shida nini?
stress inaanzia nyumbani.
Inaanzia nyumbani.
Nyumbani hakuko sawa, barabarani hakuko sawa, kwenye gari umebanana, wewe mwenyewe hujui hata utarudi vipi. Kwa hiyo hauwezi kuwa sawa,
Unafika mahali lakini akili inawaza kurudi.
yaani unachoka.
Yaani ndio kwanza umefika lakini unawaza kurudi.
Unawaza unarudi vipi?
Kwa hiyo vitu hata vifanyiki kwa ufanisi sana.
Kwa hiyo hivyo bana, mambo yakiwa mazuri, miundombinu ukawa mizuri, usafiri ukawa uhakika, kuna vitu vingi vitananili vitapungua.
Mimi ndio maana siku hizi nimejifunza kuwaelewa tu watu. Yaani you don't know nani kapita wapi.
Kwa sababu hujui ni mtu amekutana na kitu gani, kaamkaje, kalalaje, hivyo.
I'm like, yo.
Adha ipi amekutana nayo usafiri asubuhi.
You just don't know. Nimejifunza kabisa kuwaelewa tu watu kwa kweli, especially asubuhi.
Kwa hiyo
Asubuhi mambo ni mengi. Ukiwa unapita njiani nakwambia kwa asubuhi unakutana na watu kwenye magari wanaenda makazini wamenuna. You are like, hey, huyu mnene wanaongeleshana. But anyhow, tunafika tu na mambo yanaendelea.
Ada ya
Tunawaelewa, tunajifunza
Yes.
usafiri.
kuwaelewa, si ndio? Haya.
Watu wa sports vipi?
Watu wa sports. Ngoja tuweke tu sawa hapa kidogo ya.
Okay.
Ngoja niangazie baadhi ya taarifa na nitaziweka tu randomly hapa ambazo utazikuta katika magazeti yetu ya siku ya leo. Bwana Pantev atetea mbinu zake Simba. Hapa namzungumzia meneja mkuu wa Simba, amesema kuanza bila mshambuliaji halisi kwenye mchezo dhidi ya Petro de Luanda ilikuwa mbinu ya kuwakabili mabeki wakati wa timu hiyo, ambapo tunafahamu kabisa Simba iliweza kuibuka ilikubali, maana tukisema imeibuka na ushindi wa 0 na maana haijashinda, ambapo Simba ilikubali kichapo cha bao 1-0 katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa juzi kwenye mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi wa ligi ya mabingwa wa Afrika. Kwa siku wakati akiwa anazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mchezo huo, Pantev anasema kwamba uamuzi huo ilikuwa ni mbinu ya kuweza kukabiliana na mabeki wakati wa Petro de Luanda, ambayo ni moja ya taarifa hapo. Lakini bana, KMC na Mtibwa kuumana siku ya leo. Kwa siku ya leo kutakuwa na mchezo ambao utakutanisha hawa KMC pamoja na Mtibwa Sugar katika uwanja wa KMC Mwenge jijini Dar es Salaam kwenye mchezo huu wa ligi kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo ni taarifa nayo ambayo utakuta katika vichwa vya habari mbalimbali vya magazeti kwa siku ya leo katika kurasa za kimichezo. Lakini kocha mkuu wa Azam Ibenge amesema kikosi chake kinaundwa na wachezaji wengi chipukizi wasio na uzoefu wa michuano ya kimataifa, na hapa na yeye pia ni akiwa anazungumza kuhusiana na mchezo ambao ulimfanya na yeye akakubali kichapo cha bao 2, nayo ilikuwa ni siku ya juzi. Kwa hiyo Ibenge aibuka na visingizio Azam, ni moja ya taarifa kimichezo ambayo utaikuta. Sawa? Ehe. Lakini pia tunaambiwa Rooney amtaka Slot kumtupa benchi Salah, ukurasa wa 22 utaikuta taarifa hii ambayo inazungumza katika upande huo wa kimichezo.
Lakini Mwanaspoti sasa ninayo hapa. Katika gazeti hili la Mwanaspoti tunaambiwa kwanza, hapa kuna habari picha, tunamuona Faisal Toto hapa akiwa kama kuna furushi la fedha la madolari, dola naziona hapa.
Mm.
Alafu kuna namna hii mikono alivyoiweka kama anazikataa, lakini
Faisal huyo.
Hazitaki.
ni kama walichukua picha tu ambayo yeye mwenyewe alikuwa ameweka mikono yake katika hali ya pose, si ndio?
Mm.
Lakini katika habari picha hapa na katika taarifa yake inasema kisa Feitoto, si ndio?
Mm.
Shilingi bilioni 4.5 za tua Azam, apewa mechi mbili tu. Kwao ni habari ambayo utaikuta hapo, sawa katika gazeti hili la Mwanaspoti.
Mm.
Lakini tunaambiwa hii ndo jeuri ya Pedro, Yanga ya wafuata Waarabu kibabe. Ukurasa wa pili wa gazeti hili utaweza kuikuta taarifa hii. Lakini katika taarifa pia ambayo ninayo, nina taarifa hapa naambiwa AFCON 25 yamtisha Amorim, na huyu ni kocha wa Manchester United ambao bwana ni kwamba utaikuta katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Lakini Soa anasema tumewasikia. Jonathan Sowah huyu ambaye kwa sasa anacheza Simba Sports Club, ambaye anasema tumewasikia.
Mm.
Hopeful ni wamewasikia mashabiki, kwa sababu kuanzia juzi baada ya mchezo ule tuliona kulikuwa kuna malalamiko mengi sana ya washabiki na kuiombea timu yao.
Mashabiki hawaachagi kulalamika.
Sasa si wanataka ushindi? Kwa hiyo lazima wajisikie vibaya timu inapokuwa haifanyi vizuri, kwa sababu asikwambie mtu, huwezi kuwa umekosa kile ambacho unakitaka alafu ukashangilia.
Mm.
Lazima utajisikia vibaya, lakini pia ni kutaka mabadiliko, lakini wakati huo huo kuja na mbinu nyingine ambazo zinaweza zikasaidia katika kukufikisha katika lengo lako, kwa sababu
Mm. Sio kwamba tunaambia tushukuru kwa yote.
kushukuru kwa kila jambo ni jambo jingine.
Ndio zuri au baya, tunapokea, yani tushukuru kwa yote.
Unapokea ndio, na hiyo taarifa ambayo unaizungumza hiyo ya kushukuru kwa kila jambo nimeiona hapa, ngoja kidogo kidogo sana niweke sawa.
Eh. Mm.
Na hii ilikuwa inamuhusu Mo Dewji akiwa ni kama anawatetea.
Mm-hmm.
Ehe, ni moja ya taarifa, ngoja nione hapa.
Ah,
Ngoja tumeiona somewhere.
unajua kuna namna fulani hivi unaweza ukafanana mawazo na watu fulani eh?
Unataka kusemaje?
Kwamba unataka kutuambiaje?
Soma mawazo.
Ngoja kwanza, unataka kutuambiaje?
Tushukuru kwa yote kama tajiri ambavyo amesema tushukuru kwa yote.
Hii hapa na uzuri iko katika kidogo, nasoma kidogo, sawa eh?
Soma. Mambo haya bana.
Na hii iko katika gazeti la Nipashe, sawa eh?
Ehe. Mm.
Ambayo utaikuta taarifa hii. Na isoma hii kwa heshima yako, ambapo Dewji amtetea Pantev, lawama zote kwa wachezaji kushindwa kumaliza mechi, walia na nafasi ya Morris Mpanzu, lakini serikali yatoa neno.
Hallelujah. Mhm. Mm.
Kwa hiyo hii bana ni moja ya taarifa, si ndio?
Mm.
Na huyu bana alikuwa ni kwamba ni Azim Dewji, si ndio eh?
Mhm. Mm.
Ambaye mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Azim Dewji amemtetea meneja mkuu Pantev kuwa hajaona kosa lake, badala yake wakulaumiwa ni wachezaji kwa kukosa mabao mengi ya wazi. Nilisema jana, si ndio?
Mm.
Uh-huh.
Nilisema jana kulikuwa kuna magoli mengi ya nini? Ya wazi.
Yeah.
Lakini unajua wakati mwingine wachezaji na wenyewe wasikilizwe. Kwa nini kama nyie ambavyo mashabiki mnasema kuna uwazi, basi wenyewe waulizwe, jamani, nyie kulikuwa na uwazi, kwa nini hamkufunga?
Kuna makosa ya kiufundi. Ni makosa, yani unajua, ngoja nikwambie, michezo hii ukiachana na bahati, lakini pia kuna kuwaga na tunasema ni technical nini sijui strategics zile, yani kwamba mnakuwa na
Mm. Mm. Ndio turning
Mm.
mipango ya kiufundi, si ndio eh? Kwa sababu kama ni sehemu ambapo ilikuwa labda inatakiwa amalizie, ina maana utakapofanya mistake, ina maana ile nafasi utaipoteza, kwa sababu wanachokifanya watu mpaka kushinda ni kucheza na nafasi.
Mm.
Kuna watu ambao wanapata nafasi chache lakini
Mm.
na wanaitumia
wakizipata wanazitumia, alafu kuna watu wanapata nafasi nyingi za wazi wanashindwa kuzitumia.
Wanazitumia nyingi.
mipangilio.
Mipangilio. Kwa hiyo bwana Dewji anasema amemtetea Pantev, kosa lilikuwa ni kwa wachezaji wenyewe ambao walipoteza na nafasi mbalimbali ambazo zilikuwa miguuni kwao, na hiyo ni katika upande wa kimichezo.
Mm.
Yeah.
Sawa. Hatuna la ziada kwenye Maga News. Tukirudi baadaye bwana, baadaye.
Maga News.
Anyways, stay here.
Baadaye.
Kadhaa ndio vimekuwa pia vikigharimu. Tunapokuwa tunazungumzia matibabu ya gharama, kwenye vifaa tiba pia ndio kuna kuaga na gharama. Vifaa tiba mfano viti mwendo, hizi wheelchairs, si ndio? Wengi ambao unakuta wana changamoto ambayo inahitaji viti mwendo, unaona kwamba anakwambia mpaka sasa hivi sijatumia kiti mwendo kwa sababu siwezi kukinunua kwa sababu ni gharama.
Yeah.
Maana tunakujaga kuona pia wakati mwingine unaona wasanii, watu wakubwa wanafanya hiyo kwenda kuwa charity ya kwenda kuwapelekea wenye uhitaji wa viti mwendo.
Charity.
Kwa hiyo vifaa tiba vipo vingi ikiwemo hivyo. Lakini pia anasema serikali inataka kuimarisha mazingira rafiki ya uwekezaji kwa sekta binafsi katika viwanda vya dawa, vifaa tiba, lakini vitendanishi na bidhaa nyingine za afya, pamoja na kuiongezea bohari ya dawa MSD uwezo wa kununua, kuzalisha na kusambaza bidhaa hizo kwa ufanisi. Umeona eh? Kinachoangaliwa ni kwamba mtu anataka huduma za afya basi zipatikane kwa wakati. Kwa sababu asikwambie mtu unapo kuwa na mgonjwa, si ndio? Tuseme magonjwa ambayo yanahitaji gharama kubwa. Ukishindwa kumnunulia labda dawa kwa wakati au kumpatia yale matibabu kwa wakati, inakuwa ni gharama. Kuna watu wanauza kila kitu. Kila kitu. Anauza, anakopa, anaomba, anaomba.
Wengine mpaka wanaingia kwenye madeni.
Kwa sababu unauza kila kitu bado mtu anahitaji matibabu. Ukitoka hapo anaomba kwa watu. Akitoka hapo anajiingiza katika madeni, kwa sababu haiwezekani kwamba una mgonjwa ashindwe kuhudumiwa na uwezo wa kukopa unao au uwezo wa kuuza unao, kwa sababu kimfaacho mtu chake, ndio eh?
Kabisa.
Kwa hiyo anauza, anamtibia, nafika hatua sasa kila kitu amenini vimepotea, vimeisha. Kwa hiyo anaanza kujitokeza na kuomba misaada mbalimbali.
Msaada kwa watu wengine.
Lakini upatikanaji wa hizi huduma za afya ambazo tunaziona hapa, lakini pia uwepo wa uzalishaji wa vifaa tiba pamoja na dawa hizi, basi viwanda hivyo vya kuzalisha vitasaidia sana kupunguza gharama za matibabu. Nazungumza hii ni mfano mtu ambaye amepata changamoto labda ya spinal cord injury, si ndio, ameumia uti wa mgongo. Ni miongoni mwa watu ambao wanatumia gharama kubwa sana kujitibia. Na unajua siku hii huwa inaadhimishwa Septemba 5 kila mwaka kutoa awareness ya watu kufahamu kuhusiana na kuumia uti wa mgongo, unawezaje kuulinda uti wa mgongo usi apate madhara mbalimbali ambayo yanaweza kukusababishia ulemavu wa kudumu na vitu kama hivyo. Na wengi tunaona ambao wanapata changamoto labda namna hiyo, anakaa hospitali almost miezi 9 mpaka mwaka na nusu.
I see. Na kipindi hicho chote unakuwa una
Anakaa, inategemeana na jinsi alivyoumia. Na kipindi chote hicho kama ulivyosema, huyu mtu atatakiwa ahudumiwe, atatakiwa ale, kuna ndugu wa kumtizama. Kitendo cha kwenda tu hospitali, kwenda kurudi, kwenda kurudi, gharama, matibabu na vitu kama hivyo.
gharama.
Kwa hiyo familia nyingi unakuta zinamhudumia huyu mgonjwa. Imagine kuna ambazo pia zinafika hatua zinawakimbia huko hospitali.
Kweli.
Na wengi nishafanya kijiresearch kidogo tu kidogo katika hiyo, na anakuambia hivi, kile kipindi cha mwanzo mtu labda amepata labda ajali ambayo imesababisha kuumia uti wa mgongo, si ndio? Kile kipindi cha mwanzo watu wanakuja rundo kumtizama, si ndio? Watakuja wengi watamtizama. Kadri siku zinavyozidi kwenda wanapungua. Anafika hatua anakuwa na watu wawili, watu wake wa karibu, aidha wazazi, mama, baba, ndugu wa karibu, wadogo.
Ambao wanaenda kumwangalia
Wanafika hatua sasa wakati mwingine huyo mzazi anaonekana mara moja kwa siku, kama kwa anaonekana mara tatu. Hapo yote inakuja kwa shughuli kwa ajili ili aweze kutibiwa, si ndio?
shughuli sasa ya kumpatia hela tena.
Lakini pia anafika hatua huyu mtu anakosa mpaka nauli ya kumpeleka tena huko hospitali, kwa sababu kauza kila kitu na vitu kama hivyo.
Jamani.
Kwa hiyo kuna magonjwa mbalimbali ama kuna kadhia mbalimbali ya kiafya ambayo inaweza kampata mtu na ikampa umaskini wa kudumu.
Ase. Ni kitu cha kunanili mbali kabisa, kikupishie mbali, lakini
Yeah. Kuepusha mbali. Lakini hii kuongeza uwezekano wa uwekezaji katika sekta hii ya afya itasaidia sana, kwa sababu ni sekta nyeti ambayo kiuhalisia kabisa inagusa maisha ya kila Mtanzania.
Yes, nakubaliana na wewe. Sawa. Hiyo habari bwana imenifikirisha vitu vingi, lakini ni jambo tu la kama ulivyosema hiyo kama kuna awareness ya Septemba ya kufanya Watu wafahamu kuhusu hayo magonjwa, lakini pia kama kuna namna pia najua ni gonjwa ambalo aliwapata watu wengi, lakini likimpata mtu linamdhoofisha kwa namna moja nyingine, yani kwa kimwili, kiuchumi na vitu vingine. Kwa hiyo hata kama kuna sekta binafsi ambazo huwa zinatoa misaada kama hivyo na kuwasaidia, basi itakuwa ni jambo la heri. Jana pia nimepita kwenye mitandao nikaona kuna sintofahamu ambayo ilitokea juu ya wakili. Kuna wakili mmoja ambaye alikuwa anawasimamia watuhumiwa wa kesi ya uhaini huko Mwanza.
Ndio.
Na kipindi kile mwanzoni mwanzoni alionekana akiongea na akiwasemea. Lakini jana nimeshtuka tena na kusikia tena kuna taarifa ambazo zimetoka kwamba amefariki.
Wakati mimi naona mtandaoni, unajua story zinapokuaga mtandaoni kuna namna zinaweza zikatrend katika namna wakati mwingine ukaona kama as a scam, si ndio? Kwa sababu mwanzo wa story ya namna hiyo unaweza kuiona katika taarifa za watu binafsi. Mbona sio taarifa rasmi, yani namaanisha. Zinaanza kama tetesi, alafu baadaye inakuwa ni taarifa ambayo inakuwa rasmi. Niliona pia nikasema okay, yanatokea mambo mengi.
Kwa hiyo huyu hapa alikuwa ni wakili aliyekuwa akiwatetea watuhumiwa wa kesi za maandamano katika wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza.
Okay.
Na jina lake anaitwa Beatus Linda. Na alifariki dunia siku chache baada ya kutoka kusimamia mojawapo ya kesi alizokuwa nazo. Na Linda alifariki usiku wa kuamkia Jumapili Novemba 23 mwaka 2025 wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Aga Khan iliyopo jijini Mwanza.
Okay.
Na wakili huyo ni miongoni mwa mawakili 37 wa chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS chapter ya Mwanza waliojitolea kutoa huduma ya msaada wa kisheria na kuwatetea watuhumiwa wote wa kesi zilizotokana na maandamano baada ya uchaguzi mkuu Oktoba 29. Mara ya mwisho bwana wakili huyo alionekana Novemba 19 alipowakilisha upande wa utetezi katika kesi ya watuhumiwa 93 waliofikishwa katika mahakama.
Okay.
Na Linda alisaidiana na wakili wenzake kama Dutu Chebwa, na shauri hilo pia likiahirishwa. Kwa hiyo ni shughuli ya yani ni kitu ambacho kimetokea yani kwa mshtuko. Mi personally imenishtua.
Kwa ghafla.
Imenishtua yani like why is it, kwa nini itokee hivyo katika hichi kipindi? Lakini Agi alikuwa anasema labda aliumwa.
Unajua, ngoja nikwambie, unajua naizungumzia kidogo si ndio, kwa maoni binafsi. Sasa hivi kutokana tu na hali ambayo ilikuwepo ya taharuki na hali ambayo ilisababisha vurugu mbalimbali na maswali kwa watu, kitu chochote kikitokea lazima watu watauliza. Umeona eh? Lazima watu watafanyaje? Watauliza. Kwa sababu kama ni kifo ambacho kimeripotiwa labda cha kidaktari cha nini, unajua ni jambo la kawaida, kwa sababu vifo vinatokea vingi tu, kwa sababu tu huyu ana nafasi ndio maana imesikika. Lakini kama kuna taarifa nyingine ambayo inaleta utata kwenye kifo chake, hapo ndo tutakuwa na maswali. Lakini kama hakuna utata, ni jambo ambalo linaweza likatokea, kwa sababu as long as tuko hapa duniani, kifo kinatokea.
Yeah. Kwa hiyo
Kama hakuna utata, kama hakuna utata, mimi kwangu naona ni jambo ambalo linaweza likatokea kwa yoyote.
ni kama kuna utata unamaanisha nini sasa?
Inachomaanisha ni kwamba kama kifo chake hakikuwa na utata wowote, kwamba hajaripotiwa kwamba labda ameuawa au hajaripotiwa kwamba hivi na hivi, si unajua hivyo ndo tunazungumzia utata.
Natajuaje sasa? Si ndio paka nanili
Si ndo tunasubiria taarifa.
taarifa nyingine. Lakini wanasema aliumwa tumbo sijui nini nini. Wewe unahisi ni nini kawaida tu?
Kama ndio kwani daktari wanasemaje? Madaktari wanazungumziaje taarifa hiyo? Si wanasema ni mambo ya kiafya.
Kiafya. Lakini mbona kama suni afu katikati ya nanili?
Basi inatokea.
Inatokeaga? Sawa.
Ni mambo ambayo anaweza akatokea, mambo anaweza akatokea.
Nakubaliana na wewe. Haya, tunaendelea kupiga doria na niko na doria hapa kutoka kwa mkazi wa Makoko. Huyu Makoko ni Musoma.
Okay.
Ni mwanaume mmoja mkazi wa Makoko bwana, manispaa ya Musoma huko mkoani Mara, ambako amekamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kubaka na kulawiti mtoto Musoma.
Na tena ni nyakati tofauti tofauti, na polisi bwana wanasema uchunguzi unaendelea ili kuthibitisha matukio yote na kuandaa mashtaka yanayohusu. Unajua kati ya mikoa Tanzania ambayo wanaume zake huwa wanapewa sifa kedekede ni mikoa ya Mara, Tarime huko.
Ndio.
Ni watu fulani wanaonekanaga kwanza straight, you know, yani wamenyooka, hawapendi kona kona. Sasa unajua tukianza tena kusikia matukio kama haya yanatokea, wanatufanya
Tunakuwa na maswali.
tunakuwa na maswali mengi like what is it? Lakini kuna sauti hapa tuko nayo, ngoja tuisikilize, then baada ya hapo sasa nina neno langu kuhusu hawa wanaume wa Musoma na kanda ya Ziwa.
Kagundulika kwamba fanya vitendo vibaya. Toka amenifanya, aniingiza ndani, na hata mdogo wangu nakafanyiwa hivyo hivyo. Akaambia mama, mimi sirudi nyumbani. Kwa nini? Naomba niambie. Basi ndio ile mtoto akaniambia, mama, naomba nikikwambia usimwambie baba. Usimwambie baba, maana alinitishia ataniua. Nikamwambia sawa mwanangu, niambie. Akaniambia kwamba mwanangu yule mkubwa alikuwa anamuogopa kweli, na hata alikuwa akifika akitoka shule yule mkubwa akawa hakai nyumbani. Alikuwa akifika anakula anarudi shule, yani alikuwa anamuogopa kiujumla. Sasa nikachukulia labda ni ile heshima, kumbe labda kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Kwa hiyo nilivyokuwa nikitoka kwenda kufua ndio hivyo anafanya.
Nikimaliza kukunja nguo, sasa naelekea kumaliza kufagia, anafunga mlango.
Basi mimi kama mwenyekiti moja kwa moja tukaanza kuchukua hatua.
Umesikia? Na unaona kabisa huyu mama anavyoongea anasema kwamba watoto walikuwa wanamuogopa. Unajua kuna jambo ambalo nimejifunza kuhusu wazazi wakali. Sisemi kwa ubaya. Ila ukikuta sometimes mzazi anakuwa mkali sana, kuna mambo haya ni nature yake au kuna vitu anavificha.
Ndio.
Yaani anatengeneza mazingira usimuulize ulize baadhi ya mambo. Kwa hiyo unakuwa anakuwekea mipaka, yani anatumia ukali, yani ili asiongeleshwe, asiulizwe au asiwajibishwe.
Anakuwekea mipaka. Ndio.
Na ndio maana hii story hapa inasema kwamba hichi kitu kilikuwa kinatokea mara kwa mara. Kwa sababu gani? Kama kilikuwa kinatokea mara kwa mara, ilikuwa ni kwamba hawajafahamu au wanahisi hawawezi kumuuliza. Kwa sababu baba anaonekana kama mkali sana au vipi, umeona? Kwa hiyo ndio hicho ambacho nataka mimi kukisemea hapo kwamba kuna namna inabidi watoto walindwe kwa gharama kubwa, na watoto wote wa kike na wa kiume katika nyakati hizi, na hata wazazi pia ambao wanakuwa wanaweka ule ukali ambao tunataka mzazi awe mkali, ndio mipaka kati ya baba na mtoto, mama na mtoto lazima iwepo, lakini ule ukali ambao hauna, yani for no reason uko tu mkali tu kupitiliza, haina maana.
Ndio. Gharama yoyote. Na
Kwa sababu gani? It's either kuna vitu unavificha, usiwajibishwe, usiulizwe, au vipi, au unaficha.
Yeah. Yaani kweli hicho unachokizungumza ni uko sahihi kabisa na mimi naungana na wewe. Unajua sasa hivi kumekuwa na matukio mengi sana ambayo yanasababisha machungu na maumivu sana kwa watoto. Kwa sababu mtoto ameshapitia changamoto ya namna hii, inamjengea nini kisaikolojia?
Mbaya sana.
Inamuumiza. Mshaona kumekuwa na ripoti mbalimbali ambazo pia tunaona natamani kuna mtu kama atakuwa radhi siku moja aweze kutoa confession yake. Umeona? Yule mtu katika hali ya kawaida alikuwa mara kadhaa anatuma jumbe fupi na kusema mimi kwenye maisha yangu sitakuja kuolewa, sitataka kabisa kusikia habari za kuolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu alipitia katika kipindi cha unyanyasaji wa kingono, si ndio? Na mzazi wake ambaye sasa hivi amekwisha fariki. Na mpaka anafariki hajamsamehe. Anakuambia hata imefika wakati watu wanakwenda kumuaga, si ndio? Akiwa pale wanaambia nenda ukamuage. Anasema akaenda kufika pale alifunga macho.
Hata kita kumwangalia.
Hataki hata kumuona. Ni kwa sababu alikuwa na maumivu na chuki ndani. Yaani kwamba mtu hayupo lakini hata kumtizama alikuwa anaona kazi. Umeona? Hataki kusikia kitu kama hicho. Kwa hiyo unaweza ukaona vile ambavyo jambo dogo ambalo alikuwa mtu ana uwezo wa kuzungumza na mihemko yake, si ndio? Ambalo linaweza likaleta athari kubwa sana kwa mtoto baadaye. Kwa sababu hapa si tunazungumza tu katika hali ya kawaida, lakini huyu mtu anapitia, huyu mtoto atapitia changamoto nyingi sana kiafya, Hasa kisaikolojia, kwenye afya yake ya akili.
Kisaikolojia zaidi zaidi.
Umeona, kama wewe tu unakumbuka kuna siku mwalimu wa shule ya msingi alikupiga kipigo kimoja, mpaka leo unakumbuka, mpaka kesho.
Mpaka leo nakumbuka. Mpaka kesho. Actually sikukaa by the way. Sikukalia hivi.
Umeona kipigo tu hicho.
Na hiyo mwalimu namkumbuka hadi jina, imagine.
Sasa pata picha mtu ambaye amefanyiwa vitendo vya kingono ambavyo vinaleta athari kubwa sana zaidi ya katika mwili wake, lakini katika afya yake ya akili.
Ya akili.
Umeona, inamsababishia mtoto anapata changamoto mentally kabisa.
Na sasa hivi watoto wakikua, watu wazima wanakuwa wanafanya vitu vya ajabu, tunaanza kuwalaumu wao, lakini tunashindwa kugundua kwamba haya mambo yanatokea tangu wakiwa wadogo. Yaani kama tukishindwa kuwajibisha mzizi, tukawa tu tuna deal na product zile za matawi, sio manini nini, unakuwa unafanya kazi bure, kwa sababu wanaokuwa wanasababisha hata hawaguswi, wanaachwa tu.
Matawi ni nini? Wanaachwa tu.
Ila sasa shida inakuja kutokea kwa hawa watoto ambao tunaona sasa hivi wanafanya vitu vya ajabu, tunaanza kuwataki wao bila kuwataki mzizi.
Mzizi.
Na tukimalizia na nyingine tena huko Sierra Leone tena kuna vitu vya ajabu vinatokea bwana. Watu ndio wananunua viungo vya watu. Hivi umeiona hiyo?
Niliona kwenye mtandao.
Kwa ajili ya mambo yao sijui ya nini nini, imani za kishirikina yani.
Imani za kishirikina, of course, kwa sababu ngoja nikwambie, hata kuna tukio ambalo niliona pia lilisha kuripotiwa, kijana kamfanyia mtoto vitendo vya ukatili, alafu alikuwa anataka amfanyie hadharani.
Yes.
Umeshaona madai yake, kaambiwa na mganga wa kienyeji kwamba hataonekana akiwa anafanya hilo tukio. Umeona? Pita njia anashangaa, hey, mbona huyu anamng'ang'ania mtoto, inakuwaje? Katika ile hivi na hivi kumpiga, anasema oh, yeye aliambiwa na mganga kienyeji kwamba hakuna atakayefanyaje, atakayekuwa anamuona.
Atakuwa aonekane.
Ehe. Lakini pia ukiachana na hivyo, juzi kulikuwa na story ambayo juzi jana yote kwenye mitandao ya kijamii imetrend kuhusiana na yule mtoto darasa la 5 ambaye alifanywa vitendo vya ukatili na akawekewa mchanga na udongo mdomoni na puani. Tulisikiza hata jana. Umeona kamanda akiwa anazungumzia, na akafanywa vitendo ambavyo vina unyanyasaji wa kijinsia na akafariki dunia. Kwa hiyo unaweza ukaona vile ambavyo matukio bado yapo. Watu wakiwa katika hali ya kujiuliza maswali, wengine nao wanaanza kuleta tena taharuki zao na maswali yao mengine ambayo unashindwa kuelewa kitu gani ambacho kinapaswa kifanyike au watu wanawaza nini kwenye akili zao.
I see.
Lakini ni matukio ambayo kiuhalisia yanaumiza.
Habari, boti namba 102.5 inakaribia kuondoka. Kaa karibu na dirisha la redio yako, kwani iko tayari kuchanja mbuga. 102.5 Choice FM, chaguo la Malkia.
Mimi ni mpambanaji.
Wako waliosema no huku akihofia uwezo wake, ila alipush kwa nguvu na akili zake. Sasa jamii inamtambua. Take tusitake.
Role ya mwanamke ya safari yake ya ujasiri ya uongozi inaanza kwenye familia.
Makofi kwa malkia wetu bora kuwahi kutokea, Our Shiro.
Sheesh. Oh my! Bibi Titi Muhammadi, Bibi Titi Muhammadi, Bibi Titi Muhammadi, yeah, Bibi Titi Muhammadi.
Mimi nilikuwa mmoja kati ya watu ambao niliingia YouTube kuangalia huu wimbo. Kwa sababu mara ya kwanza wakati ninaona wakaka karibia watatu, hip hop kwanza, wagumu, alafu wamepita na Bibi Titi Muhammad. Bibi Titi
Ikabidi ukautafute.
Hivi niingie sasa nijiulize kwani ni nini? What is going on? Lakini nakuta tu machali wana enjoy zao hip hop.
Ndio.
Lakini wamepita na kiungo cha Bibi Titi. Ikanifundisha kitu kimoja kwamba hip hop ni njia ya kupeleka ujumbe kwenye jamii.
Kabisa.
Ni muziki fulani ambao unasomekaga tu vibaya. Lakini ukisema na ule ukweli, ni muziki tu ambao unapeleka sana ujumbe kwenye jamii. Lakini it was a good thing hawa vijana walichokifanya kwa ajili ya kutumia jina kubwa kama Bibi Titi Mohamed ambalo kuna namna ni kama limesahaulika kwenye jamii, akiwa ni mmoja kati ya mwanamke ambaye alikuwa alishiriki vyema kabisa kwenye uhuru wa Tanzania.
Yeah, na kwenye uwanda wa siasa na katika taarifa pia zinatuambia alihusika sana kwenye uandaji wa katiba.
Uandaji wa katiba?
Kipindi hicho katiba ya Tanganyika, sasa ambayo sasa hivi ni ya Tanzania.
Uhuru, kwa hiyo katika ile masuala ya sera nini unaambiwa kahusika hapo kwa sababu kumbuka uhuru unapatikana mwaka 1964 huko, yeye mwaka 1955 anakuwepo miongoni wa wajumbe huko kwenye TANU na nini UWT na vitu kama hivyo, ndio.
Alikuwemo bwana.
Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa vile ambavyo alikuwa na mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba uandaaji wa katiba ambao tunakuja kuiona rasmi inakuja kutumika mwaka 1977 tunakuja kuiona vile ambavyo kidogo.
Umejaza mafaili.
Umeona, tunaona vile ambavyo aliweka mchango mkubwa sana hasa katika swala zima la utungaji wa sera ambazo zinahusu wanawake katika namna moja ama nyingine. Lakini katika taarifa pia zaidi zinazungumza vile ambavyo alivyoingia TANU na kuhakikisha kwamba anaingiza wanawake wengi sana kwenye uwanda wa siasa na kujiunga na chama hicho. Kwa hiyo ina maana alikuwa anawa inspire wanawake wenzie huko kwa huko.
Kuna msemo mmoja ambao nataka tutumie hapa kabla tujakwenda kusikiliza sasa makala maalum ya Bibi Titi. Na kuna msemo mmoja ambao unasema kwamba kusema kweli kaupiga mwingi. Kaupiga mwingi.
Mwingi.
Yani kuna namna tu yani unakuja kugundua kwamba Bibi Titi bwana aliupiga mwingi sana, na ni kati ya wanawake ambao hawaja sijui siwezi nikatumia neno kusahaulika kivile, lakini ni kama heshima yake hajapewa fuli. Sijui unanielewa.
Sisemelei sana katika hilo, lakini labda pengine kutokana na yeye mwenyewe, kwa sababu katika taarifa bana, unajua alifikaga mahali akaquit masuala ya siasa. Kwa hiyo labda pengine hiyo nayo ilimfanya kile kitendo cha kutoka kwenye siasa muda mrefu, kuna watu wengi labda wakawa hawajamfahamu. Lakini kama ni mfuatiliaji wa historia mbalimbali hasa zinazohusu masuala ya political, masuala ya kisiasa, lazima umtaje.
Kweli?
Yani lazima umtaje kwa sababu kama ambavyo nimekwambia mwaka 1955 alichaguliwa kuwa kiongozi wa hilo tawi la UWT wanawake Tanzania, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo kama ni kwenye history yupo, ndio nikasema hata kipindi cha utungaji wa sera na nini, na yeye anashiriki kwenye masuala ya uhuru, anashiriki. Kwa hiyo kwenye historia lazima awepo. Ila sasa tunarudi pale kwamba labda pengine ile kuquit mapema kwenye uwanda huo wa kisiasa labda umeona ulimfanya gepu kubwa, ila kutokuwepo kwenye siasa ikafanya labda watu wengi kumfuatilia sana, kutokumjua sana, kwa sababu tu ya ile distance ya yeye kwenye uwanda wa kisiasa kutoka.
Au ni kwa sababu ya ile bana ambayo alipigwa.
Labda pengine.
Okay, sawa. Leo kwenye Shiro tuko na Bibi Titi Mohamed akiwa ni mwanamke nguli kabisa, moja kati ya wanawake nguli kabisa, na kama alivyosema hapo Rose umemueleza vizuri kabisa. Lakini sasa mimi nitakuja na mambo kadha wa kadha ambayo huyafahamu kuhusu Bibi Titi, na nitakutajia hapa haya mambo, na kama utakuwa kuna kitu chochote ambacho wewe uko nacho basi tutakuwa tunaongezea ongezea, si ndio?
Kabisa.
Cha kwanza ni hakupata elimu kama matarajio ya watu wengi ambavyo wanadhani, kwa sababu kama unavyosema alishiriki katika mchakato wa katiba, sijui alifanya hivi, akaingiza wanawake wengi mpaka bungeni aliingia kama moja kati ya waziri, chocho waziri pia alipata au ni ubunge?
Mpaka bungeni akanini. Afu mwaka 65 ile katika taarifa inasema alipoteza kiti chake huko bungeni.
Kwa hiyo mtu anaweza kadhani labda alikuwa na
Elimu sana.
elimu, lakini hakuwa na elimu. Kingine pia alizaliwa Dar es Salaam mwaka 1926 katika familia ya Kiislam, na baba yake hakuwa na mapenzi ya kumuona akiendelea na mambo ya dunia, na akumpeleka shule kwa hofu kwamba atasahau dini yake. Ehe, lakini baada ya kifo cha baba yake na mama yake aliamua kwenda shule kidogo, na hili lilimsaidia sana kuanza kujiendeleza kwenye mambo ya kisiasa. Na kingine pia alikuwa ni mwigizaji, msanii wa ngoma kabla ya siasa.
Okay.
Alipitia kwanza kwenye mambo fulani vya entertainment kidogo.
So unajua hata siasa ni art.
Nimekuelewa.
Na kabla pia kuingia kisiasa, Bibi Titi alikuwa lead singer, mambo hayo kwenye ngoma kama bendi ya music. Ilikuwa ni mambo ya traditions haya.
Okay.
Na hata katika maadhimisho ya Maulid alikuwa akifanya sana hivyo vitu.
Okay.
Na kazi hiyo pia ilisababisha kuzungumza na watu wengi na kulijenga jina lake ambalo ilimfanya kuwa na sauti ya kipekee miongoni mwa wanawake wakati wa harakati za ukombozi. Hizo ni fact ambazo kama ulikuwa huzifahamu basi sisi hapa kwenye Shiro siku ya leo tunakujuza.
Okay. Chukua hiyo.
Lakini pia aliwahi kuwa kiongozi wa wanawake watano UWT kama ulivyosema Rosie.
Yeah.
Mtaalamu kabisa wewe. Rosie, ninakukubali. Na kama ulivyosema pia alichangia pia kuandika katiba hiyo, nataka kwa sababu umeieleza vizuri kabisa, kwa hiyo siwezi kuiongelea zaidi. Lakini cha kikubwa ambacho watu wengi huwa wafahamu kwa nini ni kama alipotea, kwa nini ni kama hakuonekana fulani hivi, ni alipata shambulio la siasa na akapewa pia kesi ya uhaini.
Yeah. Kwa sababu ya kutaka kuipindua serikali katika kesi yake ilivyokuwa inadai kipindi hicho, ilitajwa kama ilikuwa ni katika harakati za kuipindua serikali na ilikuwa ni mwaka 1969 Oktoba. Sawa eh? Haya, basi katika jambo ambalo pia wanapaswa kufahamu wasikilizaji wa Malkia Choice FM ni kwamba anakumbukwa kama mama wa taifa. Na ni kwa sababu ya mchango wake mkubwa ya kushiriki kwenye masuala ya kisiasa, lakini kuwashawishi wanawake wengi kujiunga kwenye uwanda huo wa kisiasa. Ndio maana akapewa hiyo legacy ya kwamba bana huyu hata tukisema mama wa taifa ni sawa kwa sababu ya zile harakati zake za kujikita kwenye siasa, lakini hakutaka awe peke yake, akapeleka na wengine na kuhakikisha kwamba anawahamasisha bana, hili sio la kuachia waasisi wa taifa hili, kwa sababu kipindi hicho tunazungumzia watu ambao walikuwa wanashirikiana nao kwenye uwanda wa kisiasa.
Aliwapeleka na wengine pia.
Tunamzungumzia hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, si ndio? Ndio ambaye tunamzungumza hapa. Kwa hiyo bwana, hii hatupaswi kumwachia baba wa taifa peke yake. Kwa hiyo na sisi wanawake tunaweza tukajikita kwenye uwanda wa kisiasa ambao ndo tunaona sasa matokeo yake ambayo yapo mpaka sasa hivi, kwamba hata tukizungumzia baraza la mawaziri tunaona kuna wanawake wengi. Tukiwa tunazungumza kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaona wanawake ni wengi. Lakini kwenye nafasi mbalimbali huko tuliona hata wakati watu wanachukua fomu za kugombea, tuliona wakichukua fomu za kwenye nafasi za udiwani huko, ni kwa sababu tu ya hamasa ambayo iliweza kutolewa kutoka mwanzo na kuonekana kwamba hili jambo hata wanawake tunaweza tukashiriki kwenye uwanda wa kisiasa.
Sawa. Shiro wetu wa leo ndio huyu hapo. Natumaini kama kuna malkia yote ambaye ametusikiliza siku hii ya leo, basi kuna kitu kakipata, chochote kitu kuhusu na natamani mimi ni mtu ambaye ninasoma sana vitabu. Natamani basi hata vitabu vya mamalikia kama hao wangekuwa.
Viwepo vingi na viwepo pia kwa lugha rahisi. Unajua sasa hivi watu wanataka asome kitu awe amerelax. Umeona? Kwa hivyo yuko katika lugha ambayo itafanya watu watasoma, watapata kitu, lakini katika lugha ambayo ina urahisi sana watu kuweza kuisoma.
Hapo kwenye urahisi mimi nakuelewa.
Si ndio?
Ndio.
Lazima, ndio maana unajua kwa nini vitabu vingi pia wanawekewaga picha watoto? Ni kwa sababu tu kumfanya asome kitabu kwa njia nyepesi zaidi.
Speaking of pictures, nimeona hapa kuna picha ambayo ni picha maarufu sana ya Bibi Titi akicheza na Mwalimu Nyerere, baba yetu wa taifa. Ni picha maarufu sana ambayo watu wengi huwa wanaitumia sana.
Sana.
Kuna picha hiyo akiwa anacheza naye, kumbukumbu nzuri kabisa. Lakini ana picha nyingi sana akiwa na Mwalimu. Kuna picha nyingine pia wako naye jukwaani, wakiwa kwenye kampeni zao huku na kule.
Ndio.
Kwa hiyo unaona walikuwa ni watu ambao walikuwa very close. Sasa sijajua what happened hapo katika mpaka zikatokea mambo ya kesi na vitu kama hivyo, lakini kila kitu lina jambo la kujifunza.
Yeah, sana.
Na sisi kama malkia ambao tupo, wengine tutaingia pia kwenye mianga hiyo.
Kwenye uwanda wa kisiasa.
Kwenye uwanda huo, tuna mengi ya kujifunza, lakini ingekuwa ni nanili tungesema shout out kwa Bibi Titi, lakini kusema kweli tuna hapana.
Ambiwa hapana. Kwa nini hapana?
Yeah, nimetaka kusema jambo lakini nimesita, lakini yes.
Ukaona basi ngoja nitulie.
Huyo ndo Shihiro wa Shiro wa siku hii ya leo kwenye kituoni. Natumaini umepata mawili matatu kuhusu malkia huyo.
Hivi unajua kuna tamthilia? Tuna tamthilia inaitwa Malkia Bibi Titi Muhammad.
Ya Bibi Titi.
Ndio.
Inaonyeshwa wapi?
Ambapo tunaambiwa bana, tamthilia hii ni kwamba iliandikwa na Emmanuel Mbogo, inayomuonyesha kama kiongozi shupavu wa harakati za uhuru. Sawa eh?
Oh, yeah.
Ehe, kwa hiyo nayo pia kama ambavyo kwa umezungumza kuhusiana na plays mbalimbali, vitabu mbalimbali ambavyo vinaweza vikaonyesha history ya hawa malkia hawa ambao wanatajwa ama hawa wanawake ambao tumewaona kabisa wakiwa ni sehemu ya chachu ya maendeleo katika uwanda mbalimbali wa kisiasa, katika upande wa kimichezo, si ndio? Katika upande wa burudani, jana tulikuwa nafasi, si ndio? Tuliona. Kwa hiyo hivyo vitabu vinafanya vitabu, plays na roles mbalimbali, tamthilia hizo tunaona kabisa zinaleta mwamko mkubwa sana wa watu kuwa inspired. Watu wanakuwa wanashawishika na wao kuingia katika wao ulimwengu ama wao uwanda wa kisanaa, uwanda wa kimichezo, uwanda sijui wa siasa, masuala ya elimu, si ndio? Lakini pia wakati huo huo pia inaendelea kuweka kumbukizi nzuri kwa taifa, kwamba tukija tukizungumzia watu ambao wamefikisha taifa katika eneo hili, unaona kabisa kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu na wanawake wanakuwemo ndani yake, basi ni jambo ambalo linafanya kama taifa nasi pia tunakuwa tunajivunia.
Okay, tuko na makala maalum ya Bibi Titi, tukasikize kidogo na tukirudi baadaye basi ni bakshishi pamoja na confession.
Ni katika kurasa za historia ya Tanzania yapo majina wanawake ambao si tu waliishi bali waliangaza katika taa na mwanga katika giza la ukandamizaji na ujinga. Ni wanawake ambao walikataa nafasi ya kuwa watazamaji na kuchagua mstari wa mbele, wakiongoza kizazi kwa uthubutu, busara na moyo wa simba. Katika nyakati ambazo baadhi ya watu waliona mwanamke kama mnyonge, wao waligeuka kuwa nguvu ya mabadiliko, wakiwa kama minara matumaini na vitovu vya fikra pevu. Kwa sauti zao, kalamu zao na hatua zao zisizotetereka, walichora taifa tunaloliona leo. Si mbali sana, ni miaka 1926 mpaka mwaka 2000 hapo alizaliwa mwanamke mmoja shupavu na mwanaharakati aliyetoa mchango mkubwa katika kupigania uhuru wa Tanganyika. Alijulikana zaidi kwa uwezo wake wa kuhamasisha wanawake kujiunga na siasa na kushiriki katika mapambano ya uhuru. Bibi Titi Mohamed alizaliwa mwaka 1926 katika eneo la jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Alitoka katika familia ya Kiislamu na kupata elimu ya juu, lakini alikuwa na kipaji kikubwa cha uongozi na uhamasishaji tangu akiwa mdogo. Aliolewa katika umri mdogo na baadaye akapata talaka katika ndoa ya kwanza, ikamfanya ajitegemee na kuingia zaidi katika shughuli za umma. Mnamo mwaka 1950 aliamua kujikita zaidi ndani ya siasa. Alijiunga na TANU, Tanganyika African National Union, chama kilichoongoza harakati za kupigania uhuru chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliunda na kuongeza wingi wa wanawake wa TANU, TANU Women's Wing. Kwa uwezo wake wa kuzungumza na kuhamasisha, aliweza kuwavuta maelfu ya wanawake katika harakati za kisiasa, jambo lililoipa TANU nguvu kubwa zaidi. Mchango wake katika kupigania uhuru, Bi Titi Mohamed alikuwa mshirika muhimu wa Nyerere katika mikutano, maandamano na mikakati ya kisiasa. Alifanya kampeni katika miji na vijiji kuelimisha watu kuhusu umuhimu wa kujitawala. Wanawake wengi walijiunga na TANU kutokana na ushawishi wake, akisema mara nyingi, wanawake ni nguvu ya chama. Mchango wake ulitambuliwa rasmi na viongozi wa TANU kutokana na nafasi yake katika mafanikio ya chama, kupata uungwaji mkono mkubwa. Hata baada ya uhuru, Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961. Bibi Titi aliendelea kushika nafasi za juu serikalini na ndani ya chama chake. Aliteuliwa kuwa mjumbe wa bunge, yani Member of Parliament, na kushika nafasi katika baraza la mawaziri kwa muda mfupi. Mwaka 1969 Alikamatwa na kushtakiwa kwa kosa la uhaini dhidi ya serikali. Kesi hiyo ilikuwa ni kubwa na iliwashangaza wengi, kwani alikuwa mmoja wa wapigania uhuru wa mwanzo. Alitiwa hatiani na kufungwa jela, lakini mwaka 1972 akaachiliwa huru kwa msamaha wa rais. Baada ya kuachiliwa huru mwaka 1972, aliishi katika maisha ya faragha na kurudi tena kwenye ukanda wa siasa kwa kiwango kikubwa, akija taratibu. Alifariki mwaka 2000 jijini Dar es Salaam, na leo anakumbuka kama shujaa wa uhuru na kinara wa wanawake katika siasa za Tanzania. Huyo ndio mwanamama Bibi Titi Mohamed, na hii ni Shiro kutoka hapa Malkia Choice FM. Jina langu naitwa Fabiola Bosco.
102.5. 102.5 Choice FM, Malkia's Choice.
Chukua tip Malkia. Ruksa kushare na majirani.
Good morning, my neighbor.
Sisi hatuna choyo na haturingi wala nini. Tulia tukupe bakshishi.
Lako hilo.
Mambo hayo, tulia tukupatie bakshishi. Tunarudi kwa ajili ya bakshishi siku ya leo, kipengele maalum kabisa kwa ajili ya kukupatia tips mbalimbali kwa sababu bwana sisi hatuna choyo kituoni, na kizuri unaambiwa unakula na ndugu.
Na mwenzako na jirani yako. Ndugu yako, jirani yako, mwenzako, wa kwako.
Mimi kuna siku nilisema hapa mimi sinaga baya. Sinaga baya hata kwa ajili ya watu ambao wanaonekana kama labda wanakuchukulia wanafanyaje. Mimi hata mimi nakupatia tu tips.
Naambia chukua. Hiyo hapo chukua. Au tumpe moyo atembee nao.
Moyo atembee nao ni kitu gani?
Si wimbo ule wachukua. Sasa si unasema unampa kila kitu, unasema au tukupe moyo wangu utembee nao, chukua huu hapo.
Yes. Sasa kwenye bakshishi siku ya leo tunadili na mambo ya fashion kidogo.
Haya.
Ni vitu gani ambavyo mwanamke anaweza kavifanya na vikamsaidia kuonekana yuko bora zaidi au kuonekana amependeza zaidi. Mtu mwingine anaweza kaa hana vitu vingi vya kuvaa, lakini akivaa anapendeza. Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo anakuwa anavizingatia. Na mwingine unakuta hafahamu kabisa, au unakuta mwingine hajajifanyia bado research ndogo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ili ukivifanya viweze kwenda kukusaidia. Na kitu cha kwanza kabisa ambacho leo nataka nikishare hapa kwenye bakshishi kuhusu mambo ya fashion na mavazi ni kwamba ukiwa unataka kuvaa kitu chochote, kwanza lazima ujifahamu, kwa sababu kuna body type za aina tofauti tofauti kwa mwanamke yoyote yule ambaye unamjua. Kuna wanawake ambao maumbo yao mashallah kweli wako vizuri, kuna wanawake ambao sio sana, na zipo body shapes ambazo watu wanasema ni maumbo. Kuna maumbo namba 8, kuna wengine wana maumbo namba 6, kuna wengine wana shapes zile za kama triangle, yani juu anakuwa mpana, chini anakuwa mdogo, na kuna body shapes za tofauti tofauti. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kabla hatujaweza kuambia vaa hivi au vaa suruali au vaa gauni, kwanza kabisa ujifahamu wewe ni body type gani. Umeona?
Na ujifahamu wewe mwenyewe, sio kwa kuambiwa.
Sio kuambiwa. Kwa sababu gani? Wengine of course kuambiwa inaweza kukusaidia. Kuambiwa inaweza kukusaidia. Mtu mwingine anaweza kukuona tu akakwambia, lakini hata wewe lazima ujifanyie uchunguzi. Mimi nitajitolea mfano mzuri. Mimi kwangu mara ya kwanza nilikuwa bado sijafahamu ni nguo gani zinazonipendeza. Body type yangu nilikuwa naifahamu, lakini kujua body type is one thing, lakini hiyo kujua nguo ambazo zinafaa kwenye body type yako is another thing.
Okay.
Na huwa ni kitu ambacho ni kamchakato, hata usiwe na pressure.
Usiende nacho haraka.
Ni mchakato tu, taratibu utafahamu.
Taratibu tu.
Sema na nikishamaliza kujifahamu ninakuja kwenye jambo ambalo kujikubali. Kwa sababu unaweza ukawa na body type ambayo sio nzuri sana, lakini hujaikubali kiasi kwamba unalazimisha kuvaa zile nguo ambazo zinamfaa mtu wa umbo namba 6 au namba 8, kinakuramba vizuri tu na utaonekana kama Utaonekana kama mwehu fulani hivi mtaani, kwa sababu wewe utavaaje nguo inakubana chini na unafahamu labda hauko vizuri huko chini au vipi.
Eti kinakuramba.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa fahamu body type yako kwa kujiangalia, kaa kwenye kioo vizuri, angalia mimi nikoje, na ukishajifahamu hivyo basi jikubali. Ukishajikubali sasa ndo tunarudi kwenye namna ya kukushauri uvae nguo za aina gani.
Okay.
Lakini stage ndo hizo hapo kwanza. Na kabla sijakushauri, una lolote la kumwambia labda msikilizaji?
Kwa kweli kuna vitu ambavyo ndo nimepata wasaa kuweza kuvisikia kwa uzuri. Unajua wakati mwingine tu no, unajiona tu sawa kawaida ndio, lakini ile sasa kujiangalia mimi sasa nguo hizi za namba ngapi?
Lakini mbona wewe nanili yako iko vizuri tu nanili Rosie?
Ndo tuwaze. Ngoja mimi nitakuja na majibu, niache bana. Ngoja nitakuja na majibu baada ya kuangalia.
Wewe Rosie unanikimbia.
Nijue ninapaswa kuvaa ya namna gani, si ndio eh?
Yes. Yes. Kwa hiyo tips ili tuende sawa sawa.
Ili tuende sawa. Eh.
Kwa hiyo kwenye makishishi bwana, tips ya kwanza ndo kama hivyo nilivyokwisha kuambia, jiangalie ni body type gani, lakini baada ya kujiangalia kwa wewe ni body type gani, jikubali.
Mm. Mm. Mm.
Ukishajikubali, chagua nguo ambayo inaendana na umbo lako.
Lako. Okay.
Watu wa maumbo namba 8, umbo namba 6, sijui wenye triangle, rectangle, sijui, but kuna nguo ambazo zinamfaa mtu ambaye ana umbo la aina fulani fulani.
Mm. Mm. Mm.
Ukifahamu kwamba wewe labda haujajaliwa sana mashala, kuna nguo ambazo zinaepuka kuvaa nguo za kukubana, vaa nguo za kukuachia, uwe comfortable unavaa zako.
Mm. Ambazo zitakufanya uwe comfortable pia.
Kuna zile suruali za mabwanga.
Mm.
Uzuri pia kwenye suruali siku hizi wameturahisishia.
Mm.
Unaweza ukavaa suruali tight au ukavaa suruali bwanga, na suruali bwanga ndio suruali ambazo zinawasaidia sana hata kina mama wajawazito.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Ukiona wewe ni mwanamke mjamzito au una mtoto au unanyonyesha au ni mama tu wa watoto wengi, jitahidi sana kuvaa suruali ambayo ni bwanga.
Mm. Ni bwanga. Okay.
Litaku accommodate vizuri.
Mm. Na wewe pia unatafuta flexibility yako pia. Unakuwa very flexible.
Yes.
Kulikoni uwe umevaa nguo na kufanya unakuwa uncomfortable, inakuwa sio sawa. Lakini nikurudishe nyuma kidogo hapo kwenye kukubali. Umeshaona? Mimi naona ni misingi ambayo inapaswa ianzishwe kuanzia mwanzo kwa kwenye familia. Namaanisha nini? Kwenye familia huko ndo watu wanakuaga wanabeza sana watu. Yaani kwenye familia, muone huyu, muone huyu. Mzazi huyo sasa ndo anakuwa mstari wa mbele kufanyaje? Kuwa nafasi ya kumbeza mtoto. Tunaonaga hata kwenye rangi za mwili zile. Hata kwenye rangi za mwili.
Kwenye rangi za mwili ndo sana sana.
Sana. Yaani unaona kabisa hivi yani ngoja mimi nizungumze kwangu mimi upande wangu, si ndio?
Sawa.
Mimi kuna namna wadogo zangu wanaonifuata hasa wale wa kike ni weupe kabisa.
Na niliwaona.
Uliwaona, si ndio eh? Kwa sababu ya mama. Mimi nachukua rangi ya baba, umeona? Sasa upate mzazi ambaye ataitumia hiyo mwanya. Kapishana na baba kauli huko, mwangalie ndio mweusi baba yako, umeona?
Anakudondosha jumba bovu.
Anaanza kukudondoshea nini? Jumba bovu. Kwa hiyo ile hali kwa vyovyote vile usipo kuwa tayari ya kuona kwamba mimi ndo niko hivi na nimeikubali hii rangi, utaanza kujiingiza kwenye sehemu ambayo utasema ngoja nianze kutafuta rangi kama ndugu zangu. Umeona?
Yes.
Alafu utaanza kujimix mix. Umeona? Utajichanganya. Lakini mimi ninachoshukuru kwamba nilipata mfano mzazi ambaye alikuwa mstari wa kuniambia, yaani napenda rangi yako sana. Na katika kitu ambacho niliwazaga, nitamanigi sana watoto wangu wachukue rangi ya baba yao. Umeona? Kwa hiyo ile ikawa inanimotivate, yani inanipa mimi ile hamasa kuona okay, I'm okay na black color na vitu kama hivyo, si ndio? Pata picha unapata mzazi ambaye anakubeza kila saa. Alafu we mwenyewe mapokeo ya rangi kuna namna unaona mbona kama niko peke yangu, mbona kinyonge. Umeona? Hiyo pia ina inspire. Sasa turudi kwenye mwili wa mtu ama body type ya mtu. Unaanza kuanzia mtoto kuanza kumbeza. Yaani huyu mabega yake alivyokaa yamekaa hivi kama haya nani ya fulani. Sasa mimi niapeleke wapi? Ni ya kwangu niapeleke wapi? Lakini ukianza kumtrain, yani ukianza kumsemesha maneno mazuri, you are such a beautiful. Umeona? Wewe ni mrembo, umeona? Uko hivi, uko hivi. Ile inamjengea ujasiri wa kusimama kwamba wewe unavyotafsiri utajua wewe. Ila ninachokijua mimi kwa the way nilivyo na fit.
Safi. Ni nambari ya studio ni 0738746746. Unaweza pia ukatutumia ujumbe kupitia hiyo namba ukatuambie wewe leo kwenye bakshishi umeelewa kitu gani, lakini tips yote ambayo uko nao kuhusu mambo ya fashion kidogo, kama tulivyosema, kujikubali, kuangalia body type. Unafahamu body type yako wewe ni body type gani? Unajijua? Kuna mtu mwingine anasema tu mimi niko tu hivi, mimi niko, lakini unafahamu hiyo body type ni body type aina gani, lakini pia ni vitu gani uvae ili viweze kwenda kukupendezesha wewe pamoja na mwili wako.
Na vile ulivyo.
Kwa hiyo vile ulivyo, yes. Kwa hiyo tutumie nambari 07, tutumie ujumbe kupitia nambari 0738746746. Lakini cha kumaliza kabisa kwenye bakshishi kwenye siku hii ya leo, hakikisha unapokuwa ukivaa hizo nguo zako basi umeshajifahamu wewe ni body type aina gani. Umeshajua labda mimi nguo bwanga ndo zinanipendeza. Umeshajua nikivaa sketi napendeza zaidi kuliko nikivaa suruali. Umeshajua nikivaa magauni ya kumwaga ni yananipendeza kuliko magauni ya kuni tight.
Yanapendeza zaidi.
Ukishafahamu basi hakikisha hautoki ndani bila basi ki accessory. Hapo kwenye accessory viereni, vipetepete, kisaa, you know.
Viereni sasa petepete nini, oh, vicheni cheni huku na huku hivi hivi hivi. Na kwenye upande wa rangi ikoje hapo sasa? Ushajua na type yako na kila kitu kwenye selection ya color kwenye nguo ikoje?
Selection, yes, very very true. Umeongea kitu kikubwa sana na kipana. Hata rangi pia ndo zinaenda hapo hapo, tunarudi jioni. Tukiongelea pia body type tunaongelea pia na rangi. Rangi yako pia ina play part kubwa sana wewe kwenye kupendeza. Umeshajifahamu mimi ni light skin. Automatically kuna nguo ambazo zinakufanya una shine zaidi.
Shine, yeah.
Lakini umeshajua labda mimi kumradhi. Umeshajua labda mimi labda rangi yangu labda ni dark skin. Kwa hiyo kuna rangi ambazo nikivaa zinani na shine, nang'aa, naonekana vizuri bila kuonekana kama na kuna rangi ukizivaa utaonekana tena vibaya zaidi.
Zinani ng'arisha ya.
Hata mweupe.
Hata mweupe
Hata mweupe kuna rangi haikai.
unakuwa kama umevaa reflector. Sijasema ulivyoniangalia. Kweli wewe upo hapa, lakini watu wako kule wanakuona.
Kimulimuli.
Unavaa yaani hiyo nguo unakuwa kama unafanya mazoezi asubuhi sana, kuna giza, si ndo wanashauri uvae nguo
Bwana mimi sitaki.
zinazowaka. Kwa nini?
No, sitaki.
Kwa nini?
Umenichekesha sana bwana.
Haya basi, ngoja niishie hapo.
Bakshishi ya leo. Jamani, reflector. Mbona hivyo?
Sasa wewe uko hapa, mtu aliyoko kule kwa Zena anakuona. Sasa hiyo tunahitaji.
Natumai Malkia amekusikia by the way.
Yeah.
102.5 102.5 Woman. Choice FM, Malkia's Choice.
Habari, boti namba 102.5 inakaribia kuondoka. Malkia wote waliojiunga kutoka pande zote za Dar es Salaam, tafadhali kaa karibu na dirisha la redio yako, kwani iko tayari kuchanja mbuga.
100.
Muda wa lile saa letu pendwa la confession.
Ule wakati.
Masikio yote yako hapa.
Imagine saa 12:30 unaisubiria saa 3.
Yaani muda wote unasubiri confession.
Confession.
Basi bwana, leo confession ya leo kiboko. Kwa sababu nilipata wasaa wa kuisikiliza kidogo. Oh yeah. Ni hatari. Na ni confession nzuri kwa sababu inamwongelea mdada mmoja ambaye alikutana na boyfriend wake mmoja na akawa anampatia pesa, anamhudumia, anampatia, kumbe
Nani mmoja wapo anapatiwa pesa?
mdada anapatiwa pesa.
Mdada anapatiwa.
Yeye
Sasa amekutana na boyfriend akawa anampatia pesa, kwa hiyo
ndo anampatia pesa?
tuendelee.
Hamna. Mdada ndo kana, mdada wa chuo, mdada wa chuo, mambo ya wadada wa chuo.
Ndio alikuwa anatreatiwa vizuri.
Anatreatiwa. Amekutana tu na mkaka, mambo safi yanaendelea. Lakini mkaka ni kama miaka fulani hivi 40 kuelekea 50. Mtu mzima mzima fulani hivi. Kwa hiyo amempatia patia pesa, lakini mwisho wa siku sasa anachomuomba huyo dada akifanya ni kitu cha ajabu, ni kitu kizito, kwa sababu ni kama ni yani ni kama ni jinsi nilivyoelewa, ni kama alikuwa anataka damu yake ya period.
Okay.
Yani ni vitu vya ajabu. Hebu tuisikilize hii confession mwenyewe, isikilize mwanzo mpaka mwisho, alafu mwisho siku tukirudi tuanze kujiuliza hili jambo na mambo yanayotokea sasa hivi ni sawa kweli?
Inakuwaje?
Yes.
Mimi ni msichana wa 22 years old mpaka sasa hivi. Sasa kipindi nipo chuo second year, nikakutana na this huyu mkaka anaitwa 48. Yani the guy was very good. Sasa kuna this day nakumbuka niliamka, nilikuwa niko vibaya, nikaamua nije kwa rafiki yangu kwa sababu hakai mbali na hostel, ila wote tupo Kigamboni. Nimetoka vizuri, nimeenda kule and I remember on this day nilikuwa niko period. Sasa nimekaa kwa rafiki yangu mpaka jioni hiyo. Nimerudi nikashangaa nakuta gari yule kaka. Of course akawa anaendesha gari moja nzuri tu za maana like hivyo. Nimefika pale nashangaa, huyu mbona sijui kumwambia kwamba mimi nakaa hizi hostel za hapa, kapajuaje? Nikamuuliza, umefikaje hapa? Akasema wewe mtu wangu, kwa lazima nijue kila kitu kuhusu wewe. Of course nikashangaa tu, nikampa mkono ile kwenye kuhug, akaniambia kwamba nanukia, but nikikumbuka that day sikuwa nimepulizia kitu chochote, so nikapuuzia tu, nikaona kwamba it's a normal thing, maybe kasikia harufu, maybe nguo hivyo, so nikapotezea. Tumekaa, baadaye akaniletea mzigo. Huu mzigo ulikuwa yani ni bahasha, ilikuwa bahasha, ndani kulikuwa kuna chocolate mbili na kulikuwa kuna hela, ilikuwa 500K nakumbuka. And by the time alipo hiyo hela, of course I was very depressed kwa sababu nilikuwa sijalipa ada. Mimi kama nilivyokuambia nimelelewa na bibi yangu, so by the time huko unafika huko chuo maisha hayakuwa vizuri sana, kwa sababu sikuwa peke yangu ambaye nalelewa na bibi. Kwa hiyo nilipolipa 500,000 nilikuwa nimefurahi, nikasema hii nitaitumia kulipia ada. So yes, nikalipia ada vizuri tu. So nikamwambia rafiki yangu kwamba kuna huyu kaka hivi na hivi amenipa 500,000 na nini. Rafiki yangu akafurahi akasema itakuwa ni destiny hapa sio nini nini, yani hivyo. Zikapita kama siku mbili hivi, that tena mbele yake nikaa akaniuliza kama nipo hostel. Nikamwambia ndio nipo hostel. Akaniambia nisitoke, kuna mzigo wangu ananiletea. Nikamwambia sawa. So sikutoka. Baada ya muda fulani ikaja delivery ya period package. Na hapo kumbuka sikumwambia kwamba mimi niko period. Sio umenielewa? Mimi nikapokea tu ile mzigo, nikamshukuru, nikamwambia asante nimepata mzigo na nini hivyo. Sasa kama unavyojua period package ile ilikuwa kuna maua, kuna chocolate na pads humo ndani. So the pads ambazo zilikuwa zimewekwa mule mimi nilikuwa sizitumii. So my roommate akawa naye ameingia, so akaniomba zile pads, so nikampa. Baadaye yule baba akaniuliza, nimekuletea sijui maua na nini nini na pads, umetumia pads? Mimi nikamkubalia tu kumwambia ndio nimezitumia, asante, but in reality sikuwa nimezitumia. So hivyo akawa ananitumia mara 70K, mara 80K. Kwa na mimi kila ningepata hela lazima nitume nyumbani kwa sababu najua hali ambayo ipo nyumbani. Ikapita ikapita, the next time ikapita kama miezi miwili hivi mbele, ilikuwa sijui kaniomba kwamba to meet like for sex. And nikasema why not, kwa sababu mkaka amenihudumia all this time, hii miezi yote hajawahi kuniomba sex. Nikasema it's fine with me. So tukaenda hotel moja pale tukakaa, baadaye akawa amebook room pale. We spent like 2 days there. Siku moja nitakiwa kuondoka, akaniambia if you have any friend mwambie aje nimuone tuongee. So I called my friend ambaye yule ambaye anakaa Kigamboni, ambaye she's been supporting me with everything, kwa sababu most of my things kwamba sijui hela ya kusuka, nikikosa hela ya kula, sijui hela ya kununua vitu vidogo vidogo au nauli ya kuingia chuo nikikosa, yeye ndo alikuwa akinisupport. So nikaona kwa nini mimi nisimspoil rafiki yangu, so nikamuita. Lakini tangu rafiki yangu amekuja pale, like she was off mood, na mimi rafiki yangu ni mtu ambaye charming, yani akikaa ni story story kucheka, yani mtu akipewa anasema machizo huyo amekaa hapo, yani ni huyo mtu ambaye yuko hivyo. Lakini that day she was like very low, yani amepoa mpaka nikashangaa ni nini hichi like hivyo. So tulivyorudi ile nyumbani, rafiki yangu akasema, huyu kaka umemtoa wapi? Nikamwambia nilikutana naye tu hapo posta hivyo, yani ikaishaga hivyo hivyo. Tumekaa baadaye akaanza kuniambia oh baby, you know mimi ni mpenzi wako, natakiwa nijue sijui your periods, sijui nini na nini. Nikamwambia mimi periods zangu ziko irregular, so I usually don't know them, inakujaga tu. Akaniambia kwa nini usijaribu? Kwa sababu nikamwambia mimi nimejaribu hadi kutumia na nilio hizi time kuweka record, lakini huwa zina change, so nimeamua tu niachane nayo, ikija imekuja, yani hivyo. Akawa anasisitiza ananiambia basi period yako ikiwa next time ikiwa inakuja hakikisha unaniambia. Mimi kusema kweli I did not find anything suspicious.
Kubali, akamwambia sawa, haina shida. Sasa nakumbuka ikafuata mwezi ujao nikawa nimeingia period, akawa hiyo siku naye alikuwa nimetoka chuo nikamkuta yani yuko hapo kwenye hizo hostel zetu, ilikuwa muda ya jioni, muda ya saa 10. Nimefika pale, yani unajua sisi ikiwa kwenye ile tunakuwa very moody. Sasa nilipomuona yani tu ile nikajilazimisha kwenda kumsalimia mambo, akaniambia unanukia. Nikasema, unanukia kwa sababu asubuhi nilipulizia perfume. Akanishika mkono akaniambia, unajua you have a very bright star, ushawahi kufanya biashara hivi au nini nini? Nikamwambia hapana, sijawahi na wala sijawahi kufanya biashara. Akaniambia sawa, haina shida. Vipi, uko fresh? Nikamwambia. Akasema uko period, mbona kama hauko sawa? Nikamwambia ya, ndio nahisi nimeingia sasa hivi. Akaniambia oh, hamna shida, sawa, ngoja basi niende hivi nikakufuatia mzigo, nikirudi hivi nitakuletea. Nikamwambia haya. Akaondoka tena. Ilifika sijui mida ya saa moja moja hivi saa 2 usiku akawa amerudi tena vile vile package chocolates, pads, Pringles, sijui na vinywaji vitu vidogo vidogo. Nakumbuka mara kwanza nikwambia kwamba I had my friend ambaye alichukua pads zile, then akaanza tu kuumwa ghafla, like she's sick, yani amedhoofika, akaanza kuumwa, amedhoofika, yani amedhoofika ile mbaya mbaya zaidi. Akaniambia kwamba anaota ndoto mbaya kila siku usiku. Nikamwambia inabidi tu usali na nini, yani hivyo. So nilivyokuwa this period ya malaria niletea zile pads, nakumbuka nilikuwa sina pads, lakini sasa zile pads ambazo ameniletea mimi huwa sivai, kwa sababu nikizivaa huwa hivyo yani zinaleta inflammation. Kwa hiyo nikasema no, I can't use them.
Yaani kiufupi
Mm.
Nakumbuka dada kama
hii story ya huyu dada bwana, mimi nimeisikiliza vizuri na ninaweza hata nikaisimulia ili mtu aweze kwenda kunielewa au na kumshauri.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Kwa urahisi zaidi. Mm.
Ni kwamba huyu dada alikuwa ni mwanachuo, na alipokuwa mwanachuo bwana alikutana na mtu posta huko.
Mm. Mm.
Alipokutana na huyo mtu posta akampenda, kama unavyo wanawake huwa tunapenda kusimamishwa, dada habari, umependeza mwenyewe, vipi vipi.
Mm. Asante. Mm.
Yuko kaka interested, na alipokuwa interested pale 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 akamwomba namba na akampatia pesa.
Mm.
Na anakwambia siku ya kwanza kumpatia pesa alimpatia 500,000.
Mm. Okay. Mm.
Umeona?
Mm.
Mdada wa chuo kupewa 500,000 sio mchezo.
Kwa hapo kwa hapo.
Sio mchezo. Kwa karudi na furaha kwa mama rafiki zake, nakutana na mtu amenipenda, ameniambia tunataka kuwa penzi na amenipatia hela 500,000. And unajua mob ile psychology watu, huyo ndio mtu, huyo ndio mtu, akaendelea naye.
Mm.
Lakini alipoendelea naye, siku aliyoingia period, yule kaka alimuuliza period yako ni lini? Akamwambia ndio niko period. Alimwambia uko period, akaenda akamletea zawadi, chocolates, sijui maua, nini nini, vitu ambavyo wanawake tunapenda by the way.
Mm. Mm. Mm.
Na katikati kulikuwa kuna pedi. Umeona?
Mm.
Kulikuwa na ile pedi na akamsisitiza akatumia hiyo pedi, hizo pedi ni nzuri. Lakini yeye hiyo pedi hakwenda kuitumia. Alipofika tu kule dom sijui ndo wapi wapi, kuna rafiki mmoja akaichukua, si unajua wanawake tena.
Oh, the hostel. Mm. Mm.
Akaichukua ile pedi akaenda akatumia naye kwa sababu akaachia. Siku zimeenda, siku zimeenda, wakaendelea mahusiano naye. Yule kaka akaendelea kuwa anamwambia kwamba ukitaka kuingia period niambie. Ukitaka kuingia period niambie ili mimi niwe na kufanya kama yeye nikujali tu kama boyfriend wako.
Mm. Mm.
Kweli akakaribia kufika period anamwambia kaka anaenda anamletea mazagazaga, pedi pale anaiweka.
Mm.
Yeah, lazima zile pedi anakuwa ana za kike anakuwa anamwekea.
Taulo hizo za kike. Mm.
Sasa yule dada akawa ni kama hazipendi kwa sababu sio ambavyo amezizoea. Akawa anasema kama hizi zitamletea miwasho ni nini, kwa akawa hazitumii, anazi ignore. Siku zimeenda, siku zimeenda, huyo rafiki yake ambaye alikuwa amezichukua mara ya kwanza zile taulo akaanza kuumwa, akaumwa sana kiasi kwamba akaenda hospitalini, wadaktari wakimpima hawaoni tatizo.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Umeona? Hawaoni tatizo lote ambalo linamsumbua. Ikaenda ikaenda mpaka yule msichana akafariki.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa yeye bado hajajua. Siku zimeenda, yule baba akamwambia, anamhamisha sehemu ya kukaa, akampeleka sehemu nyingine ya kukaa, akampangia nyumba, lakini alipompangia nyumba akamfanyia vitu vingi, mara anamwambia nataka tufanye biashara. Mpaka kuna siku anamwambia una nyota kali, nataka ushakufanya biashara. Unaona?
Mm.
Siku zimeenda sasa akaanza kumuomba washiriki tendo wakati akiwa kabisa
Anamuuliza. Mm. Akiwa kwenye mzunguko. Mm.
Ndio pale sasa yule dada kushtuka. Na alikuwa na rafiki yake huyo kama ana machale yani. Kwanza akienda kumtembelea akimkuta yule baba ni kama ana freeze yani, anakosa cha kufanya.
Mm. Ujasiri, anakosa nini, anakuwa mkimya nini. Mm.
Ndio siku moja yule rafiki yake akamlazimisha twende kanisani, wewe twende kanisani kuna kitu hakiko sawa.
Mm.
Alipoenda kanisani ndio akaombewa, ni kama yani aliambiwa kabisa
Akalipuka mapepo na nini. Mm.
Mchungaji anamwambia kuna roho ya mauti na kufuatilia wewe, na itakiwa ufe.
Mm.
Rafiki yako mmoja alifanyiwa hivi na hivi na hivi, alitumia zile zilikuwa ni kama zinamnyonya damu akafariki.
Mm. Da.
Kwa hiyo ndo kurudi anamwambia yule baba, mimi sitaki tena, tuachane. Akakasirika.
Akaanza kumwambia wewe kwanza hauta move on, hautafanikiwa, nimekufanyia vitu vingi, sijui nini nini nini, na nyumba yangu ondoka, yani nirudishie vitu vyangu. Mdada akasema haina shida, vitu vyake akamrudishia, nyumba yake akaoma, akahama akaenda kukaa kwa rafiki yake. Kwa hiyo ndio confession ambayo ilimkuta huyo dada, akawa ameileta hapa kwa kilichomkuta, anaomba ushauri, jamani afanyeje?
Haya.
Umeona mambo haya.
Kwangu kama alivyochagua kwenda mbele, aende mbele. Yaani asirudi nyuma. Ameshachagua ku move on, a move on. Afanye maisha yake mengine kabisa. Lakini kitu pekee ambacho naweza kusema ni kwamba lazima ujiangalie unaingia kwenye mahusiano na nani. Kwa sababu mahusiano ya watu wawili inatengeneza muunganiko. Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine kama hautafanya tathmini vizuri, hatusemi kwamba unajua huyu perfect 100%, lakini kuna zile tathmini tu za kawaida ambazo kama hautazifanya basi ni rahisi kuingia katika mitego mbalimbali kama hivi. Unaweza kukutana na watu wana maagano yao huko, si ndio? Watu wana imani zao ambazo zinahusisha ushirikina na nini. Kwa hiyo ni rahisi kujikuta na wewe unaingia kwenye mitego na kuingia kwenye mambo yake bila kufahamu.
Kwenye mambo yake bila kujua.
Kwa hiyo kitu cha kuzingatia, sisi wanawake ni wepesi sana wa kumuona mtu na kumwamini moja kwa moja na kuona kwamba huyu sasa ndio the right person. Lakini kiuhalisia lazima uwe makini sana, kwa sababu watu wana hila. Mimi tukio kama hili sio la kwanza kulisikia. Umeona hivyo hivyo mtu anakuwa very interested, anatoa mahela, umeona, yani sasa mpa anaitoa kweli, umeona, lakini kumbe mtu anajua anapata nini.
Anapokuwa anakupatia hivyo vitu, yeye wewe unajua
Anapokupatia anajua anapata nini. Wewe unapoa 500,000 unaona 500,000, kumbe kupitia nyota yako mtu kaingiza mamilioni.
Yes.
Umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo wanafanya watu. Kwa hiyo usipokuwa makini na kujiuliza mara mbili mbili na kutokufuata ile muemko wa watu wengine. Sababu yeye anaweza kuwa pia alishapata alert kwenye moyo wake kwamba
Hii ni sawa kweli.
hapana, hapana. Wakati mwingine labda alikuwa na kigezo chake cha umri. Kwa sababu ni mtu ambaye tumemtaja hapa na miaka 48. Mwanafunzi wa chuo tukimpigia mahesabu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mtu anachezea miaka 20, 19, umeona 21.
20, 21.
Yaani huyo anachezea kuanzia 19 mpaka 20 na 21.
Mtoto mdogo kabisa.
Mtoto mdogo, mtu ana miaka 48 ni miwili tu afike 50. Umeona?
Ameshafanya maisha yote.
Yote anajua kila jambo. Sawa, eh? Lakini baada ya hapo huyu labda alikuwa na hata kigezo, labda huyu bwana mimi nitakuwa natokaje naye out, nitaona aibu, ni mtu mzima, ni baba yangu wakati mwingine na vitu kama hivyo. Moyo unamwambia a a. Lakini sasa kutokana na huo wewe unachekesha wewe. Wewe unafikiri fulani atakupa 500,000, wewe ukimwangalia huyo fulani hapo mwanafunzi mwenzie kampa hela sana, kamtoa lunch. Tena mara moja moja msimu wa bumu. Umeona? Sasa akiangalia huyu hivi anapata na ushawishi, lakini kwa namna moja ama nyingine unaweza ukamletea matatizo mengine makubwa kabisa kama hayo.
Matatizo mengine makubwa. Natumaini kupitia confession kuna mtu amejifunza jambo, na wadada wote ambao wanatusikiliza sasa hivi natumaini kupitia huyu dada utakuwa umeshajifunza jamani. Ukikutana na mtu kwa mara ya kwanza humuelewi elewi, anakuongelesha vitu ambavyo huvielewi, hebu kuwa makini.
Sana.
Muangalie, afu jipe muda kabla hujaingia kwenye mahusiano. Usiingie kwenye mahusiano haraka haraka. Kuna muda wa kujichunguza, kuna muda wa kumchunguza mtu wako, mwezi, miezi miwili, angalia karakta zake, maneno anayoyaongea. Mimi siingie kwenye mahusiano kama hatujakaa tukaongea. Mimi nitakusikiliza unachokiongea, nitajua tu kichwani zimo au wazimu.
Ndio kina Mpe mtu tu dakika chache tu.
Dakika chache tu muongee, conversation itakuambia kabisa huyu mtu ni mtu aina gani. Mimi Rose, mimi nitakaa tu chini na wewe, nitakusikiliza, tutapiga tu story. Kwenye story nitafahamu hamna kitu au hapa hamna.
Hapa kuna kitu au hamna?
Yes, kwa sababu maneno huwa yana namna ya kumtambulisha mtu kabla hata yeye mwenyewe hajajitambulisha.
Yeah.
Words can speak.
Yeah.
Kwa hiyo mchunguze mpenzi wako, kaeni chini, fuatilianeni, na mwisho wa siku epuka kuingia kwenye mahusiano na watu ambao huwafahamu, strangers, lakini usiwe na tamaa ya vitu vingi. Kama ni mtu anakupenda kweli hata kujali, lakini mtu anayekuletea tu abruptly money, sijui nini, unaweweuka na hizo hela, hujui anachukua nini. Lakini kingine ambacho mimi nimekipata hapo, nenda kanisani. Mimi kila siku naambia mwende kanisani mnisikize. Shauri lenu.
Ndio kwa nyumba za ibada.
Nendeni kanisani mtajua mengi. Haya, kesho ni siku tukutane kesho kituoni tena.
Yeah, kesho kituoni kama kawaida.
Haina noma. Mimi ni Queen Zipporah.
Mimi ni Rosemary Ngoda.
Sawa.
And